Yu nami moyoni mwangu, yu nami moyoni mwangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake
God of the founder mother in his servant
ametuleta tena siku ya mafundisho.
has brought us again a day meant for teachings.
Mafundisho ni kitu cha muhimu sana.
Teachings are so important indeed.
Hata ujue unateseka kwa nini.
You should know for what reason you are suffering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani hana akili.
The devil doesn't have the understanding.
Hata kanisani ndani hapa anaweza kuacha injili inahubiriwa akakurudisha nyumbani kwako, anakuonyesha hiki, anakuonyesha hiki, na hapo umeketi kwa kiti hapo, lakini amekutoa amekurudisha nyumbani.
Even in church right here, he can give the gospel to be ministered and take you back to your home. He shows you this and shows you this, and you are seated here in the chair. But he has taken you back home.
Lengo usisikilize, usisikie yale ambayo yatanenwa hapa.
The intention less to listen to whatever is ministered, that is ministered here.
Mara anakuonyesha mtu ataiba huko.
Because it shows you one will rob you at home.
Yeye kazi yake usisikilize neno la Mungu.
His work is to stop you from listening to the word of God.
Ndio kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Ndio Biblia inasema katika Yakobo 4:7-8,
That's what the Bible says in James 4:7-8.
anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
He says, so obey God and resist the devil, and he'll flee away from you.
Mkaribieni Mungu
You get closer to God, and he'll get closer to you.
naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Cleanse your hands, you sinful people, and clean your hearts, you with double mind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati yeye anakuletea mawazo, hata ni ya uzinifu, ni mawazo ya wizi, mawazo yoyote yale mabaya, yeye hajakuingiza kwa dhambi na hataki yeye unapowaza yale mawazo
At times he brings thoughts to you, be it adultery, be it anything to do with any kind of evil thoughts. He has not got you to sin. Now then, he doesn't want, whenever you think of,
ujue kwamba ni yeye shetani anakudanganya au ni yeye anakuwazisha.
you should know it's the devil deceiving you. Maybe it's the one giving you the thoughts.
Anataka uone ni mawazo yako yale.
He wants you to think that is part of you.
Akisha kuona uelewe kwamba ni yeye.
Once he sees, you don't understand he is, now he'll strengthen you.
Sasa anakutia nguvu, anakutia nguvu.
He strengthens you.
Ukikamilisha lile wazo, ashakuingiza dhambini.
Once you perfect the thought, he has got you to sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio likawekwa hili neno, mpingeni naye atawakimbia.
That's what this word was said. Resist him, and he'll flee away from you.
Kumpinga maanake umemuelewa kwamba yeye ndiye anakudanganya.
Resisting meaning you've understood him. There is the one deceiving you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeelewa mawazo haya hayatoki kwa Mungu, haya yanatoka kwa shetani.
You've understood now. These thoughts don't come from God. They come from the devil.
Unamwambia toka mbele yangu shetani.
You tell him, get out of me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hapingwi, Mungu unamkaribia, maana mawazo ya Mungu ni mema.
God is not opposed. You get closer to God. Because God's thoughts are good.
Kila wazo litokalo kwa Mungu ni zuri, kila wazo litokalo kwa Mungu ni jema.
Every thought from God is good. Every thought from God is nice.
Sasa Mungu unamkaribia, anaponena na wewe anakuonyesha dhambi yako, manake anataka kukuokoa.
So you get closer to God. Whenever he talks unto you, he shows you your sin. The meaning is, he wants to save you.
Unakaribia kwake,
You get closer to him.
unatunza lile anayokuambia, unatii lile ambalo anakuambia.
You keep what he tells you and obey what he tells you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamkaribia Mungu.
You get closer to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona anaweza, wewe umekuja kanisani, lakini yeye anakutangisha tangisha tu, anakutangisha tangisha tu, na uko kwenye kiti umekuja usikilize, anakutoa kwa yale mambo ya kusikiliza.
That's why you see, you've come to church, but the devil bothers you. He bothers you, the devil. And you are seated on the chair. You've come to listen, but he gets you out of the subject.
Lengo usielewe kitu.
The intention lets you understand anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu hapingwi, Mungu anakaribiwa.
So God is not opposed. God is moved closer to.
Unaenda karibu na Mungu, unampinga shetani.
You go closer to God. You oppose the devil.
Anapingwa kwa nini?
He's opposed why?
Maana mawazo yake si mazuri.
Because his thoughts are not good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi kila nikisimama hapa na kuhimiza uache mambo mengi, sikiliza mtumishi wa Mungu.
That's why whenever I stand here, I urge you, you forsake many things and listen to the servant of God.
Maneno yale anayonena yale hayatokani na nafsi yake, yanatokana na
The words he ministers don't come from his own soul. They come from God
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
of the founder mother, in his servant.
Ndiye humpa haya maneno, waambie watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu namna hii, nena nao namna hii.
He's the one who feeds him with the words. Tell my people this way and teach my people this way. Speak to them in this manner.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi utaona ukisha kutoka hapa unatoka mtu mpya, umepata maneno mapya.
So you'll say, once you leave this place, you live one new, you've got new words with you.
Hata unaweza kuwa una neno limekusumbua siku nyingi,
You may be, there's something that has bothered you for so many days, and find yourself having, because has spoken a word
ukajikuta umeshtuka pale ulipo, maana amenena neno limekuletea neno ambalo limejificha ndani yako na linakutesa, kwa kuwa umepewa kumsikiliza, ukaona Mungu amekurehemu.
that has brought you a matter that has been hiding in you, and it gives you trouble, for you've been given to listen unto him. Seeing God has given you mercy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hii ni siku ya kufunguliwa, maana mafundisho yale yote unayoyataka yako ndani ya mafundisho.
So this is a day to be delivered, because the teachings, all that you want, are hidden in the teachings.
Mungu akujalie, ajalie kila mmoja kusikiliza, ajalie kila mmoja kusikiliza, ili usiwe umekuja hapa hasara.
God to enable you and enable everybody to listen, and enable everybody to listen, lest you come here and end in vain.
Utoke hapa Mungu amekujalia yale ambayo ulikuwa unayahitajia, unayatarajia katika moyo wako.
You leave this place, God has enabled you what all you desired, you expect in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi analomjalia.
Without wasting his time, the servant of God, I ask you to bow down our heads, that to give him a chance early to tell us every word God of the founder mother is enabling him with.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru Mungu wa amani kwa ujumbe ule ambao Bwana jioni ya leo umempa mtumishi wako Bwana. Asante kwa ule usikizi ule mwema. Asante Bwana kwa kutujalia kumsikiliza mtumishi wako kwa njia ya amani, tukitarajia kupata mema yatokayo kwako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, linatembelea kila mmoja, linatembelea kila mmoja, linatembelea kila mmoja.
So settle wherever you are. The word is coming right there and moving to everybody and visiting everybody and visiting everybody.
Tulia, usikilize, uchukue kilicho chako.
Be settled and listen and take what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
These are your hours. You tell us all that God of the founder has enabled you with this evening.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa jioni njema ya leo,
for granting us this good evening,
jioni njema ya pekee.
a good special evening.
Ametulinda tangu juzi Jumapili,
He has secured us right from Sunday
kwa wale ambao tulikuwa nao
to those whom were together
na wale tuliokuwa nao Jumatano.
and those whom were together from the other Wednesday.
Tumelindwa. Mungu wetu wa mwanzilishi ametulinda,
We've been secured. Our God of the founder has secured us
ametuleta pamoja.
and brought us together.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukumbushane,
To remind ourselves
sitaacha kusema hivyo.
and not forsake saying that.
Tumefundishwa mengi tangu tumjue Mungu wetu huyu,
We've been taught a lot from the time we knew our God here.
mengi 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 mengi.
A lot and a lot.
Yananenwa kila Jumatano, Alhamisi, Jumapili, Jumatano, Alhamisi, Jumapili, Jumapili, Jumatano, Alhamisi,
They are spoken every Wednesday, Thursday, Sunday. Wednesday, Thursday, and Sunday. Wednesday, Thursday, Sunday.
mengi yote hayo hayo.
A lot. All that.
Haleluya,
Hallelujah.
yote hayo, Jumapili, Jumatano, Alhamisi,
All that. On Sunday, Wednesday, Thursday.
tangu baba missionary Patrick.
From our father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo wewe na mimi tupate kufikia utimilifu wa imani,
The intention you and I to attain the fulfillment of faith,
wa kuwa na maarifa yote ya kumpinga nayo shetani.
of having all the prudence to resist the devil.
Maana tunakisema chuo yeye halali yeye, na unguruma kila saa na kila dakika, ahakikishe amepoteza mmoja.
Because the Bible says he doesn't slumber or sleep. He is roaring day and night to make sure one has perished.
Haleluya.
Hallelujah.
Halali yeye, hata ukilala umelala wewe na mimi tusingizi, lakini chuo kinasema yeye yuko macho na nguruma,
He doesn't sleep. You can sleep and I can sleep. But the Bible says he is roaring.
na atafute wale ambao wako mabayani, anakutafuta wewe na mimi ambayo una bidii kuishikilia kweli.
And he's not seeking for those who are already in evil. He's seeking for you and I, who is diligent to hold on the truth.
Wewe mwenye juhudi, wewe kuishika kweli, ndio anang'ang'ana na kutafuta wewe na mimi, lengo akutoe huko.
You who is zeal of the truth, he is struggling and seeking for you and I. The intention to get out of there.
Maana walio katika njia za mapotovu
Because those in crooked ways,
tayari wale ni kanisa lake,
already at the church of the devil.
hang'ang'ani na wao.
He doesn't seek them.
Lakini wewe
But you,
unayeng'ang'ana kusema Yesu ni Bwana,
who is struggling to say Jesus the Lord,
unayeng'ang'ana kukataa dhambi, ndio pepo anavita na wewe kila saa, ili akufanye mshirika wake,
who is trying very hard to reject sin, that's it, the devil is fighting you every time to make you his follower
ili akufanye mshirika wake.
and make you his follower.
Ndio utaona dunia ya leo iko mbioni,
That's why you see the present world today is very much in a race.
shetani ameinasa kabisa, si mkubwa si mdogo, kila mmoja yuko mbioni kutafuta mabaya.
The devil has captivated totally the world. No, the young or the old, everybody is in a race seeking the evil.
Wachache wanatafuta mema, lakini percentage kubwa ulimwenguni ni kutafuta mabaya.
Very few are seeking good. But the bigger percentage in the world is seeking for evil.
Shetani amefanya ulimwengu watu wamekuwa werevu kwa mabaya kuliko kwa mema.
The devil has made the world, people are so bright and genius in good, in evil than good.
Tangu wa miaka 6 kwenda mbele,
From 6 years of age and moving forward, a very young child,
vitoto vidogo vimejua dunia,
they've known the world.
vimejua dunia, vinajua jua latoka wapi na laenda wapi.
They know the world. They know how the sun moves.
Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa uasi.
The present world is a world of rebellion.
Ni mtu mwenyewe ukae
It's upon yourself to sit down and choose. You sit down and choose to seek God through rejecting sin
uchague kumtafuta Mungu kwa kukataa dhambi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
for the sake of the kingdom of heaven.
Maana shetani halali na hata lala yeye.
Because the devil doesn't sleep and he'll never sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Halali na hata lala.
He doesn't sleep and he'll never sleep.
Yuko tangu kuumba ulimwengu
He's there from the setting of the world
na hajalala mpaka kesho hata lala.
and he has not slept even to the future, he'll never sleep.
Yuko mbioni yeye.
He is in a race too.
Na leo amenasa ulimwengu.
And today has captivated the world.
Si wadogo si wakubwa, kila mmoja yuko mbioni.
No, the young, the old, everybody in a race.
Mwingine hata akipata usingizi bila kuangusha mwingine anashangaa,
One when he sleeps without making one backslide.
leo mimi kumeshinda mpaka jioni sijafanya baya kivipi?
Today I stay the whole day without committing evil. How?
Ndio dunia ya leo hii.
That is the present world.
Ndio dunia ya leo hii.
That is the present world.
Ndio dunia ya leo hii.
That is the world we have today.
Lakini ni heri yule atafutaye mema wala si mabaya.
But blessed is that one who seeks good than evil.
Ni heri atafutaye mema, maana huyo Mungu atakuwa upande wake.
Better is that one who seeks good, because that one, God will be on his side.
Tusomee Amos 5:14.
Read for us Amos 5:14.
Anasema tafuteni mema wala si mabaya, ili mpate kuishi.
He says, seek good and not evil, so that you may live.
Tafuteni mema wala si mabaya,
Seek good and not evil,
ili mpate kuishi.
that you may live.
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi
Therefore the Lord God of hosts
atakuwa pamoja nanyi kama asemavyo.
shall be with you, as he says.
Yachukieni mabaya, tendeni mema,
Hate evil and do good,
mkaithibitishe haki langoni.
and establish judgment in the gate.
Sasa wema mpaka utafute wewe mwenyewe.
So it is until upon yourself you seek good.
Ndio anasema hapa hapa, mpaka utafute mema.
That's how it says in the Bible. It's until you seek for goodness.
Jirani atakukwaza, ni wewe utafute kuwa kwa bidii, kuwa na amani naye.
Your neighbor will offend you. You seek diligently to have peace with this person.
Katembea barabara hii,
You walk on this road,
si kwamba hutapigiwa mbinja, utakaliwa uchi, maana umeokoka.
know that you won't be whistled to. No one will sit naked to you because you're saved.
Ni wewe utafute mema uyatende hayo,
It's upon you to seek good and do.
mabaya yako.
Evil is there.
Ni wewe ujaliwe kutafuta mema na uenende kwa hayo.
It's you to be enabled to seek good and walk in them.
Na Mungu akikuona na bidii moyoni kutafuta mema, na ndiyo njaa yako, uwezo unakuja.
And when God sees you so diligent in your heart seeking, and that is your thirst, the power will come.
Maana hatuwezi wenyewe, hatuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Because we can't on our own. One enabling us is the Lord Jesus.
Lakini anaangalia nani atafutaye,
But is looking for one who is seeking.
nani atafutaye,
Who is seeking?
nani atafutaye mema,
Who is seeking good?
ambaye dhambi ndiyo hii lakini ataikataa,
Whereby sin is very next to him, but he'll resist.
mabaya ndiyo haya lakini atakataa,
Evil is here, but he'll reject.
ili nimpe uwezo wa kufanyika mwana.
That I may give him the power to be made a child.
Ndio dunia ya leo hii.
That is the present world today.
Ni wewe mwenyewe utafute mema yako hapo, lakini ni dunia ya uasi, kama nilivyokuambia juzi Jumapili.
It's upon you to seek for the goodness. But this is a world of rebellion. As I told you the other day on Sunday, the present world is a world of rebellion.
Dunia ya leo ni dunia ya uasi. Shetani ameteka dunia hii,
The devil has captivated the world.
Amewapa watu damu zao zinawaka kwenda mbio kutafuta mabaya.
He has given people their blood to lust.
Si vijana, si wasichana, si wazee, si wamama.
Not boys, girls, male and female.
Ndio sehemu kubwa
That's why a bigger portion,
watu wanatafuta mabaya.
people are seeking for evil.
Tutusomee hapo mpaka 15.
Read for us to 15.
Amos 5:14 mpaka 15.
Amos 5, 14 to 15.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
Seek good and not evil, that ye may live. And so the Lord, the God of hosts, shall be with you, as he hath spoken. Hate the evil and love the good, and establish judgment in the gate. It may be that the Lord God of hosts will be gracious unto the remnant of Joseph.
Haleluya!
Hallelujah.
Mabaki ya Yusufu ni wewe na mimi.
The remnant of Joseph is you and I.
Ndio anasema tafuteni mema wala si mabaya.
That's why it says, seek good and not evil.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi kama asemavyo Bwana Mungu wa majeshi.
Seek good and not evil, that you may live. As he says, the Lord God of hosts.
Ndivyo yeye atakuwa pamoja naye.
That's when he'll be together with you.
Maana yeye hawi pamoja na watenda mabaya, hawi pamoja na waovu, yuko karibu na watendao mema, watafutao haki na kuifanya.
Because he's not together with the evildoers. He doesn't stay with the evildoers. He is close to those who do good. Those who seek judgment and do.
Na mpaka wewe mwenyewe uamue moyoni mwako mabaya ufanye kuyakimbia.
And it's until you decide in your own heart. You need to run away from evil.
Kimbie mabaya kama Yusufu alivyokimbia mabaya.
You run away from evil. As Joseph, how he ran from evil.
Ndio haya akayakimbia.
They were very next to him, but he ran away.
Mungu hakumwacha, akawa pamoja na yeye.
God never forsook him. He was together with him.
Hata alipowekwa gerezani,
When he was jailed,
Mungu alifanya njia atoke huko,
God made a way for him to come out.
maana alikuwa ni mtu anatafuta mema.
Because he was one who was seeking good.
Amekaa huko nchi ya ugeni,
He has stayed in a foreign land.
sijui kama kulikuwa na makanisa huko,
I don't know whether churches were there, but
lakini ana maneno ya Mungu wa baba zake.
he heard the words of the God of his fathers.
Aliuzwa huko na ndugu zake tangu mtoto mdogo,
He was auctioned by siblings from the time he was young.
amekomaa akiwa huko, lakini bado moyoni mwake ameliweka neno la Bwana, kama Daudi alivyosema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Baba, nisije nikakutenda dhambi, nisije nikakutenda dhambi,
He had matured in Egypt, but still in his heart, he has kept the word of the Lord. As David said, in my heart I've kept your word, Lord, lest I commit to sin. Lest I commit to sin.
nisije nikakutenda dhambi.
Lest I commit to sin.
Ndio tunanenewa mengi ya Mungu ili angao yaweke moyoni.
That's why a lot of God is spoken to us, at least to keep in your heart.
Ubaya ukija unakumbuka la Mungu ndilo hili.
When evil comes, you remember that of God.
Tulifundishwa tupinge hivi,
You are taught to resist that way and resist this way, because you can't overcome the devil if in your heart you don't have the word of God.
tupinge hivi, maana huwezi kumshinda shetani ikiwa moyoni mwako huna la Mungu. Hata Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa neno la Mungu.
Jesus himself overcame the devil by the word of God.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno la Mungu.
It's written, one won't live by bread, but the word of God.
Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It's written. It's written. And it's written.
Wewe shetani ajapo wampinga kwa lipi?
You, when the devil comes unto you, which word do you oppose him with?
Anakuambia wewe utakufa masikini, una lipi la Mungu la kumpinga nalo?
He tells you, you're now poor. Which of God do you have to oppose him?
Mimi akaja akanambia utakufa 2001, haipiti 2 na 2, lakini nikawa na neno la Mungu.
He came and told me you'll come and die 2001. But I heard the word of God in me.
Nalisoma kila siku na ninasikia kila siku.
I read it every day and you hear every day.
Nilifundishwa na nikalishika.
I was taught, then I took it.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ana heri yule amchaye Bwana, aendaye katika njia zake.
He says, blessed is the one who fears the Lord, who walks in his way.
Ana heri mtu huyo amchaye Bwana, aendaye katika njia zake.
Blessed is that person who fears the Lord and walks in his ways.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Your wife will be like a fruitful vine in the rooms of your house. Okay?
Na mashaka mengi, lakini nikawa moyoni nimeweka la Mungu.
I had a lot of trouble, but in my heart, I heard the word of God with me.
Hapo mahali nikawa napasoma saa yote.
I used to read that verse every time.
Sauti inasema wewe hutaingia 2002, lakini moyoni mwangu nikawa nimeweka la Mungu.
A voice says, you won't get to 2002. But in my heart, I had kept the word of God.
Nilifundishwa nikalipokea ndani, nikawa naliweka kila saa.
I was taught and I received. I was keeping it every day.
Shetani ananiambia utakufa,
The devil tells me you'll die.
namwambia haikuandikwa hivyo hapa, iliandikwa hivyo hapa mpaka nione wajukuu.
I tell him it wasn't written that way. It was written in the Bible. It's until I see my children's children.
Amen.
Amen.
Nikawa namwambia hapa imeandikwa hapa mpaka nione wajukuu.
I used to tell him it's written here. It's until I see my children's children.
Wananiambia nitakufa 2002, sitaiona kivipi?
And you are telling me I won't get to 2002.
Na hapa imeandikwa
And it's written here.
Utakuwa na heri uone wana wa wanao.
You'll be blessed and see your children's children.
Na neno la Mungu moyoni.
I hear the word of God in my heart.
Amen.
Amen.
Na ile hali kweli nikisikia ni ya kufa.
And when I feel the condition was to take me to death, no peace in my body.
Mwili hauna amani. Nyumbani nako hakuna mema.
At home to nothing good.
Nimezongwa na tabu na mashaka.
I'm surrounded with problems.
Huku nimefunga makaratasi.
I've covered the house with polythene papers.
Kila kitu hakuna njia unaiona.
Everything, no way out to see.
Lakini Bwana Mungu wa baba missionary akanijalia tumaini kwa Mungu.
But the Lord God of founder, father missionary, enabled me hope in God.
Na anasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni.
And he says, those who hope in the Lord are like Mount Zion.
Amen.
Amen.
Kama mlima Sayuni.
They are like Mount Zion.
Bwana akanisaidia.
The Lord helped me.
Akanisaidia.
He helped me.
Akanisaidia.
He helped me.
Akanisaidia.
He helped me.
Uwe humu usikize tu maneno ya Mungu na kuyaacha na kuyapitisha.
You be here. Don't just listen to the word of God and leave them go.
Moyo wako ujaliwe kushika ya Mungu ndani.
Your heart to be enabled to keep.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
Seek good and not evil, that ye may live, and so the Lord, the God of hosts, shall be with you, as he hath spoken. Hate the evil and love the good, and establish judgment in the gate. It may be that the Lord God of hosts will be gracious unto the remnant of Joseph.
Kama tafuteni mema wala si mabaya.
Seek good and not evil.
Tafuteni mema wala si mabaya.
Seek good and not evil.
Leo tuona wazee wa mama
Today you see all the men and women,
hata umri umepita, lakini wanajiona kama wamezaliwa jana.
the age is stricken, but they feel like they are very young.
Wako humu mitaani, watu wanatafuta mabaya.
They are right there in the street. People are seeking for evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazee kwa vijana, kwa wasichana, mabaya ndio yamepita mbele.
All the old and the youth, girls, racing to evil.
Ndio dunia ya leo.
That is the present world.
Na Mungu kutoka juu mbinguni anatafuta ni nani atafutaye mema.
And God from above in heaven is seeking for one, seeking good.
Anasema huenda Bwana wa majeshi
He says, possibly God of the host shall be together with you.
atakuwa pamoja nanyi, atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
He'll give you grace, the remnant of Joseph.
Mabaki ya Yusufu ni sisi.
The remnant of Joseph, we are the ones.
Anasema mkitafuta mema na muenende kwa hayo mema, yeye atawafanyia fadhili
He says, when you see good and walk in the good, he'll give you the grace.
mabaki ya Yusufu.
The remnant of Joseph.
Je, wewe una moyo utafutao mema?
Do you ever heard that seeks good?
Angao ukikwazwa una bidii ya kutafuta kusamehe.
At least when you're offended, you are diligent to forgive.
Jirani amekufanyia lisilofaa, unatafuta jema unatenda.
A neighbor has done evil unto you. You are seeking for good to do.
Maana alisema Paulo, msishindwe na ubaya bali mushinde ubaya kwa wema.
Because he said, Paul, don't be overcome by evil, but overcome evil with good.
Haleluya.
Hallelujah.
Shindwe na ubaya lakini mushinde ubaya kwa wema.
Don't be overcome by evil, but to overcome evil with good.
Utaitwa mwana wa Mungu.
You'll be called the child of God.
Hata kama hakuna mema maishani mwako, lakini wajifunza kutenda mema.
Even if there's nothing good in your life, but you are learning to do good.
Wajifunza kutenda mema.
You are learning to do good.
Mungu anasema atakufanyia fadhili.
God says he'll be gracious unto you because you are seeking for good, not evil.
Maana wewe watafuta mema, wewe si mabaya. Hata umetendewa mabaya watenda mema.
Evil has been done to you, but you do good instead.
Hata umetukana ulipizi matukano.
You've been reviled, but you don't revile back.
Hata umefanyiwa ufedhuli ulipizi ufedhuli.
All reproaches have been done to you, but you don't do that.
Umemkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
You dedicate to him who judges righteously.
Watafuta mema wafanya hayo.
You are seeking for good and do them.
Anasema Bwana atakufanyia fadhili.
He said the Lord will be gracious unto you.
Atakufanyia fadhili.
He'll be gracious unto you.
Hata kama hakuna mema, Bwana atafanya mema.
Even if there's nothing good, the Lord will make a way out.
Haleluya. Maana yeye hana upendeleo.
Hallelujah. Because there's no respect of persons.
Ndio anasema mahali pengine, mkamate sana elimu, usimwache.
That's why he says in one area, keep the knowledge very well.
Mkamate sana elimu, usimwache, maana yeye ndio uzima wako.
Hold on the knowledge and don't leave it. That's your life.
Elimu ni nini? Neno la Mungu linasema, enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume pendeni wake zenu, enyi watoto tiini wazazi wenu, maana hii ndiyo haki, pate heri duniani ukae siku nyingi.
The knowledge is the word of God. It says, you wife be submissive to your husband. And you husbands love your wives. You children obey your parents, because it is righteous, that you may be blessed and live long on earth.
Kamata elimu hiyo,
Keep and hold on the knowledge. Don't leave it go.
simuache. Anasema huyo ndio uzima wako.
He says that is your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Weka hilo moyoni.
Keep that in your heart.
Baba na mama
The father and the mother,
ni wakuu chini ya jua,
these are senior people under the sun.
hawatukanwi, hawaotwi kidole.
They are not insulted. They are not pointed at.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana mmoja akabarikiwa, mwingine akalaniwa.
One was blessed and one was cursed.
Maana amejua unyonge wa baba yake,
Because he has known the pettiness of his father.
akaenda akicheka huko mtaani, hey, baba huyu mlevi kila saa, anatuaibisha huyu.
He went and laughed and mocked him in the village. This father, drunkard every time, he's ashaming at this man.
Huyu hana elimu ya Mungu.
He doesn't have the knowledge of God.
Amen.
Amen.
Mwingine yeye akachukua shuka akaenda akafunika juu.
One him took a sheet, went backwards and covered his father.
Kabarikiwa, maana ameshika elimu ya Mungu.
He was blessed because he has kept the knowledge of God.
Inasema heshimu baba na mama.
It says, honor your father and your mother.
Watu wa nje wamuite ni mlevi, lakini wewe si mlevi, ni baba.
The outside people to be calling him a drunkard, but you call him a father instead.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe useme, ee Mungu, okoa babangu yule na utumwa ule wa ulevi, umuokoe angalau pesa zile ambazo zinapotea kwa anasa, angalau aweze kulea sisi watoto, kuliko kuinua uchungu na dharau.
You say, God, save my father there from that slavery of drunkenness. Save him at least. The money that he takes to pleasures, at least to be able to keep us his children. Instead of getting to bitterness and despise, tomorrow you'll be defeated till you say you are bewitched and the sorcerer died.
Kesho utakuja shindwa, hata useme ulirogwa na mchawi akafa. Maana baba na mama ni wakuu chini ya jua hapa, walipewa haki na Mungu wasiote kidole.
Because your father and your mother, these are senior people under the sun here. They were given the right by God not to be pointed.
Mtu wa nje aote kidole, mzee yule hana akili, lakini wewe ni baba.
One from outside to point, that old man has no understanding, but to you he is a father.
Hata unapokaa mahali watu wanamnena hivyo, wewe ondoka ukakae kando, tai kusikia hayo.
Whenever you speak, you stay in a place, people speak shit, you leave and stay far. Don't listen to that.
Lakini wewe nawe unakaa humo kusema kwa nini yule anakaa pale?
But you two, you're right there joining them, saying, why is that father go that way?
Umehukumu mfalme, umelaumu mfalme, umehukumu mfalme, umelaumu mfalme.
You've condemned the king. You've blamed the king. You've judged the king. You blame the king.
Sasa shetani atakufanya mateka.
So the devil will captivate you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu huna elimu ya Mungu.
Because you don't have the knowledge of God.
Ndio tuko humu, muwe watu watafutao mema si mabaya.
That's why you're here. Be people who seek good and not evil.
Maana tunautafuta ufalme wa mbinguni ambao bila utakatifu huwezi kumuona Bwana.
Because you are seeking for the kingdom of heaven. Without holiness, you can't see the Lord.
Ndio anasema tena katika Mithali 4:13, anasema mkamate sana elimu usimwache.
That's why he says again in Proverbs 4:13. He said, keep the knowledge very well, don't leave it.
Elimu ikamate sana, mkamate sana elimu usimwache, maana yeye ni uzima wako.
The knowledge, hold it very well. You hold very well the knowledge, don't leave it, because he is your life.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Hold it, because he is your life.
Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia za wabaya.
Don't get to the way of evildoers. Neither should you walk in the way of the evildoers.
Jiepushe nayo, usipite katika karibu nayo.
Avoid it and don't walk close to it.
Geukie mbali uende zako.
Turn away from it and go thy way.
Maana yuko mwingine halali,
Because there's one who doesn't sleep.
hata ifike jioni hajaangusha mwana wa mtu, hajaangusha mume wa mtu.
Evening to come, he has not made one backslide. He has not made one some husband backslide.
Ni kama siku imepita hakutia faida,
It's like a day has gone without a prophet.
anajuta, mchana umepita mpaka usiku umeingia, hajaangusha mtu,
He's regretting the whole day has ended. The night has come. He has not made one backslide.
anajuta, nimefanya nini leo?
He regrets, what have I done today?
Wako watu kama hao, maana hawana elimu ya Mungu.
There are people who do such because they don't have the knowledge of God.
Hawana elimu ya Mungu, wafanyeje?
They don't have the knowledge of God. What will they do?
Wamekuwa watumwa wa shetani,
They become the slaves of the devil.
na hatuwezi wenyewe kujiokoa.
And we can't save ourselves.
Ni wewe utake, alafu muombe Bwana, niumbe, nipe uwezo wa kutenda haki, niumbee moyo utafutao elimu yako, utafutao haki mema, wala si mabaya.
It's you to will, then you pray unto God, create me, give me the power to do righteousness. Create in me a heart that seeks your knowledge, that seeks for good and not evil.
Maana hatuwezi kujiokoa wenyewe.
Because we can't save ourselves.
Awezaye kutuokoa ni Kristo Yesu Bwana wetu.
One who can save us is Christ Jesus our Lord.
Yeye ndiye mwenye uwezo hiyo.
He is the one with the power.
Lakini anauliza atakaye ni nani?
But he's asking, who wills?
Naye alisema atakaye na aje.
And he said, whosoever wills, let him come.
Ndio mimi bado nikitembea
That's why I still walk.
namshukuru Mungu amwanzilishe sana.
I thank God the founder.
Bado naona kama umati ule umati uliokuja hapa juzi,
I still feel the multitude that was here the other day.
Mungu mwenyewe ndiye waleta watu wale.
It's God himself who brought those people.
Kwa ghafla tu wakajaa ndi,
Suddenly they filled the ground.
na tena ghafla wakaenda wao.
Again, suddenly they went away.
Ni Mungu aliwaokoa, ni Mungu aliyewavuta.
It's God who brought them. It's God who drew them.
Wengine wakaja jana na walikuwa hapa Pasaka, wanasema tena tumekuja wasalimia kuwatembelea.
Some came the other day here, yesterday, and they were here during Easter. They said, we've come again to greet you and visit you.
Mlikuwa hapa ni huyu tu na huyu ndio, lakini sisi wote tulikuwa hapa.
You are here, yes. All of us were here, but except this one and this one.
Wametoka Kibatuni,
They come from very far.
watu wana njaa.
People are hungry.
Mlikuwa hapa juzi hata nyayo hazijafunikika, lakini wana njaa tena, wamerudi tena.
So you are here during the crusade years. But they are hungry, they've come back again.
Wanatamani kesho iambiwe ni mkutano tena, waje tena.
They decide to be told the crusade is there tomorrow to come again.
Nikawaambia ninyi mna heri, mna kiu
I told them, you are so blessed and better.
tena. Haya basi, mtakaa mpaka mwezi uishe.
Again, will you stay the whole month?
Wameingia asubuhi hiyo tena, wasema hivi tunaondoka tayari tena.
They came in the morning. Again, they say, we are leaving right now.
Hasha.
Okay.
Wanasema hatulali, hatulali, tumeingia asubuhi, kisha saa 12 tunaondoka tayari.
They say, we are not sleeping here. We came in the morning. Again, at 6, we'll be leaving.
Tumebuku gari hapa moja
We've already booked the bus here.
kutoka Kimatuni Bungoma huko ndani huko, wamekesha.
From Bungoma down there. They've stayed overnight traveling.
Yani furaha tu ya kuja kwa mji huu.
The joy just to come to this home. Okay.
Wanasema hata hivi ni saa 8, naona tunachelewa hivi.
They say, right now it's 2. We are late.
Basi amba mmepikiwa chakula.
Oh, food has been prepared for you.
Tutakula lakini amani tayari.
We'll eat, but bye.
Tukashangaa na mzezia basi.
We were surprised here.
Kimatuni Bungoma angaa mlale siku mbili tatu.
From Bungoma at least to stay for 2 days.
Asema hapana, huu ni wakati wa kulima, tumeacha kwekwe.
They say no. This is a season to farm.
Kaambia haya, Mungu awabariki, amanini.
I told them, God bless you, bye.
Hao wakarudi wakaenda.
Then they went back.
Wanatamani tuseme wiki ijayo kuna mkutano, waje tena.
They desire we announce the crusade the following week. Then they come again.
Watu wanaotafuta mema si mabaya.
People who say good, not evil.
Nikawaambia nanyi mna baraka nyingi nyinyi.
I told them, you have a lot of blessings with you.
Kimatuni
From Kimatuni,
mkaingia gari mpaka leo mmeingia.
you boarded today in the morning, you come in.
Hata hawajalala, wameingia asubuhi saa 12 wakaosha uso, wakanywa chai.
They didn't sleep. They came in the morning. At 6, they washed their face.
Tena tena wanageuka tayari wanarudi.
Again, they're going back.
Si kwamba wametoka Samburu hapa, Kimatuni Bungoma huko mbali.
Not that they've come from Samburu, Kimatuni, Bungoma there.
Kawaangalia nikawashangaa.
I look at them and was so much surprised with them.
Tumekuja mtuombee.
We've just come, you pray for us.
Mwingine anasema mimi ni mfugaji, na sisi ni wafanyabiashara, sisi ni wakulima, mtuombee ili shughuli zetu zibarikiwe.
One says, I'm a livestock keeper, and we are business people, and we are farmers. You pray for us, our works to be blessed.
Ambaye afungeni macho.
I told them, close your eyes.
Wakasema asante, tulikuwa tunataka hivyo tu sisi.
They said, thank you. We want it that way. Okay.
Haya, endeni kwa amani.
Okay, go and travel in peace.
Wakarudi tayari.
They went back.
Sasa tukashangaa, ndio hao wakashika njia wakaenda.
We were surprised. There they were, packing and going.
Na wewe uko hapo umechoka wewe.
And you are here already tired.
Tusomee Mithali
Read for us Proverbs 4,
4:13 mpaka 16.
13 to 16.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali ukaende zako, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Take fast hold of instruction, let her not go. Keep her, for she is thy life. Enter not into the path of the wicked, and go not into the way of the evil man. Avoid it, pass not by it, turn from it, and pass away. For they sleep not, except they have done mischief, and their sleep is taken away, unless they've caused some to fall.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko mwingine hata kukisha hajafanya mabaya anajuta.
There's one when it dawns, when he has not done something evil.
Imekuweje leo imefika jioni bila kufanya mabaya?
How is it today I've stayed the whole day without doing evil?
Imekuweje leo kumekucha bila kufanya mabaya?
How did it happen? It has dawned, I've not done evil.
Maana ana nguvu inamsukuma bila yeye kutaka.
Because he has a force that is pushing him.
Na nguvu hiyo ikija,
And when that force comes,
hata Voi atatembea na mguu, hata Samburu ataenda.
he'll even walk to Voi. Even somebody will go walking.
Nguvu hiyo ikimjia hiyo, hata ana safari ya Voi atashika njia anaenda.
When that force comes, he was not to travel to Voi, but he'll go.
Nguvu ya uasi iko ndani ya wanadamu.
The force of evil staying in people.
Hasikie amani, amalize wiki, amalize siku, hajaangusha mtu, hasikie amani.
He doesn't feel pain. To stay a day or a week, he has not made one fall. He doesn't feel at peace.
Hajaangusha mwana wa mtu, msichana wa mtu, ni mvulana wa mtu, ni mke wa mtu, ni mume wa mtu.
He has not fallen somebody's son, on somebody's girl, and somebody's boy, somebody's wife, somebody's husband.
Hasikii amani.
He doesn't have peace.
Hajatukana mtu, kumekuja mpaka jioni, hasikii amani.
He has not insulted one for the whole day. He doesn't feel peace.
Hajateta na mtu, kugombana na mtu mpaka jioni hajasikia amani.
He has not argued with one. Arguing with one to evening, he doesn't feel peace.
Lakini amani yake ameteta na mtu, ametukana na mtu, ndio siku yake atapata usingizi vizuri.
But his peace, he has argued with one, he has insulted one back. That's when he sleeps soundly.
Sema watanijua mimi ni nani.
He say, yes, they'll know who I am.
Watajua mimi ni nani.
They'll know who I am.
Mimi sichezewi.
No one can fool me.
Mtu unifuatefuate tu na maneno yake sio na maana.
When you just follow me with petty cases.
Ndio akilala na usingizi anaongea peke yake, anamenyana na watu.
That's why when he sleeps, he's talking alone and wrestling with people at night.
Mtu wa vita.
One of battles.
Bila kuteta na mtu kufika jioni anashindwa leo kumeshindaje kwani?
Without arguing to one the whole day, he is failing to understand the day.
Ile amani kwake yeye si kitu cha maana, maana hana elimu ya Mungu.
Him, peace is not something vital because he doesn't have the instruction of God.
Ndani mwake mna roho mbovu ya uasi imeingia.
In him, there's an evil, rebellious spirit in him.
Na ndiyo dunia ya leo hii.
And that is the present world.
Ndio Yesu alikuja ili hata kama una nguvu hizo uje kwa wandugu waambie, jamani, mimi na nguvu mbaya,
That's why Jesus came, that even if you have those forces with you, you come to brethren and tell them, I have an evil spirit with me.
huwa silali mpaka nifanye mabaya.
I normally don't sleep until I do evil.
Nguvu hizo zikija hizo, hata sina pesa nitakopa 1000,
When those forces come, if I don't have money, I'll borrow 1,000 shillings.
nipande gari mpaka Kilifi, nifanye mabaya ndio nijisikie amani.
Board a vehicle to Kilifi and commit evil, then feel the peace is there.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka utake wewe mwenyewe useme nguvu hii sitaki tena, maana awezaye kutuokoa ni Bwana Yesu.
It's until you want yourself and say, I don't want this force anymore. Because one who can save us is the Lord Jesus.
Na wako watu namna hiyo hapa,
And there are people who do such.
hata hana jambo la maana Malindi, lakini nguvu zinamjia tu.
He doesn't have something important in Malindi, but the force will come.
Enda Malindi, rafiki yako yule wa mwaka juzi ukamsalimia,
Go to Malindi. Your ex-lover, you go and greet her.
ni nguvu zimemjia zinamsukuma mpaka atakapofanya mabaya ndo anasikia,
These are force that has come unto him and pushing him. It's until he commits evil and feels safe.
anashika njia anarudi. Sasa
He takes the way again coming back.
umetoka wapi?
Where did you come?
Nimetoka hapa Mombasa.
I'm just here from Mombasa.
Kumbe ametoka mbali.
Yet he's come from very far.
Aweza kukanyaga gari mbio,
He can get to a vehicle very fast.
anaenda Mtito Andei
He's going to Mtito Andei.
na hana shughuli huko, akafanya mabaya, ndio asikie amepumzika sasa,
And he doesn't have anything to do there, just to commit evil. And fail is has rested.
maana hana elimu ya Mungu.
Because he doesn't have the knowledge of God.
Atafutayo ni mabaya, atafutayo ni mabaya, atafutayo ni mabaya, lakini ni heri atafutaye mema.
Once he's seeking all that is evil. What he's seeking is evil, all of them. But blessed is that one who seeks good.
Ndio anasema mkamate sana elimu, maana huyo ndiye uzima wako.
That's why he says, hold on the instruction, because that is your life.
Ndio tulifundishwa elimu ya Mungu tangu baba missionary, tangu mjumbe mchungaji, na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, mpaka leo tunafundishana.
That's why you are taught the knowledge of God from our father missionary and the mission of the Lord, the shepherd of the Lord, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu. Even today we are teaching each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili ikae moyoni mwako kama alivyosema Daudi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
So that it may stay in your heart. As David said, in my heart I've kept your word, lest I commit your sin.
Sije nikakutenda dhambi.
Lest I commit your sin.
Wewe una elimu ya nani moyoni?
Whose knowledge do you have in your heart?
Haleluya!
Hallelujah.
Kama una nguvu hizo zinakusukuma, zilete kwa Bwana Yesu.
If you have this force pushing you, bring them to the Lord Jesus.
Awezaye kukuokoa ni Bwana Yesu.
One who can save you is the Lord Jesus.
Ni nguvu mbaya ya laana huandama mtu na kumsukuma kwa asiyoyataka.
This is an evil force of a curse. It pursues one and pushes him to what he doesn't will.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumsukuma mtu.
It pushes one.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali, ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Take fast hold of instruction, let her not go. Keep her, for she is thy life. Enter not into the path of the wicked, and go not into the way of evil men. Avoid it, pass not by it, turn from it, and pass away. For they sleep not, except they have done mischief, and their sleep is taken away, unless they cause someone to fall.
Tukapata ndugu mwingine anafukuzwa mpaka anaingia baharini.
We go to on his chest and getting to the sea.
Ingia baharini. Sasa huko baharini unaingia huko
He's getting to the sea. So in the sea where you're getting to.
sasa ukiingia baharini huna pa kutokezea tena.
So when you get to the sea, how will you come out?
Hata ukaingia ndani ya maji, watu wanasema tumungoje huku nchi kavu.
Even if you get in the water, people say, let's wait for him in the dry land.
Maana hata kama anajua kupiga mbizi
Even if he doesn't, he knows how to dive.
huko ndani ni dakika 2-5 atatoka nje.
In there for 2-3 minutes, he'll come out.
Kabidi ainue mikono, ni basi ni kweli.
He had to surrender and say, it's very true.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hana elimu ya Mungu.
Because he doesn't have the knowledge of God.
Una nguvu zimekushinda za mabaya.
You have the force that overcome the of evil.
Njoo kwa wandugu.
Come to brethren.
Mimi nikawa nikaleta kwa watu wa Mungu.
I brought to the men of God here.
Nikawaambia mimi
I told them,
ninapoenda kulala nasikia amuka, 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 amuka.
whenever I go to sleep, I feel like waking up, wake up, wake up.
Nikisikia sauti huko za wamama nini?
When I hear the voice of women outside there, even if I'm sleeping, but I feel like peeping out.
Hata nimelala nasikia nitafute tundu niangalie huko. Kaambiwa kijana una roho ya laana.
I was told, young man, you have a spirit of a curse.
Ni dhambi gani iliyo ndani mwako?
Which sin is present in you?
Uliwazia nani mabaya yasiyo ya heshima?
To whom did you think evil to, which is not honorable?
Kutaka nataka lakini kuweza siwezi.
I truly will, but I'm not able myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka lakini siwezi.
I will, but I'm not able. What saved me, I sat close to the men of God.
Kilichoniokoa nilikuwa karibu na watu wa Mungu. Nikawa na elimu.
I had the knowledge.
Inasema mji usio na mashauri mengi utaanguka, lakini kwa washauri wengi mji husimama.
It says, a home without many counseling will fall down. But with many counseling, a home will establish.
Kwa wingi wa mashauri mji husimama.
With the plenty of counseling, a home will be reinforced.
Mji wangu huu nikawa mtu wa mashauri mengi humo.
My home here, I was one of many counseling here.
Hata nimeota ndoto kinasema chuo,
Even if I dream at night, the Bible says,
kila mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
every student to share his own to the...
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Don't be deceived, God is not mocked.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What one sows is what he'll reap.
Sasa Bwana akanijalia neno kushirikisha.
So the Lord enabled me to share my stuff.
Kushindwa kwangu nashirikisha.
My victory, I share.
Mawazo yangu nashirikisha.
My thoughts, I share.
Namwambia mwalimu, mhubiri, wewe unawaza kama mimi?
I'll tell him, teacher, Pastor, are you thinking like me?
Kwani wewe unawazaje?
What do you think about? Okay.
Anasema hapana, kijana una nguvu mbaya.
He says, no. Young man, you have evil forces.
Uliishije huko kwenu?
How did you feel back at home?
Elimu ya Mungu kutoficha unyonge, kushirikisha mema yangu na kushindwa kwangu kwa wandugu waliofaulu, ikanifanya niokolewe.
The knowledge of God, not hiding your weakness, sharing my good things and my failures to brethren who succeeded, it made me to be saved.
Elimu hiyo nilipoishika ndio ikaniokoa na nguvu za laana zilikuwa ziko ndani yangu.
That knowledge, when I kept it, it saved me from the forces of a curse I had,
Maana ni mwana sikuishi na adabu katikati
because I was not moral in my parents' place.
na kushuhudia kucheza na shangazi.
I testified to you dancing with my aunt.
Sio haukuwa mwanzo huo.
That was not the beginning.
Nilikuwa nimeanza huko tu mjini huko
I started back in the village,
kutega masikio kwa manyumba ya baba dogo wa baba wakubwa.
listening to my uncle's houses.
Tulikuwa tukaenda kuwinda huko usiku, tunawinda wanyama usiku kupate mboga.
We used to go and hunt. At night we are hunting the animals. At night we get the radish.
Sasa tunarudi saa 9, saa 10, saa 9 tunarudi sasa.
So we come around 3 or 4. At around 3 we are coming back.
Na manyumba ya kwetu ni zile za nyasi, zingine za udongo.
And the house in the village are roofed with grass, some are muddy.
Sasa mara nyingine pepo ananipa kutega masikio, ni baba wadogo, ni baba wakubwa hapo kwa nyumba.
So at times the devil gives me to pay attention, my uncles. Okay.
Nikisikia mtu anageuka ananiambia mimi sikugeuka.
When I hear one turning, the devil tells me, that's not turning.
Pepo ananiambia hiyo sikugeuka.
The devil tells me, that's not turning.
Ndio nikaona haya mawazo yangu haya yana change.
That's why my thoughts used to change.
Na hao mama tukiamka asubuhi ni mama zangu wadogo.
And those women, when they wake up in the morning, these are my aunts.
Pepo ananiambia angalie.
The devil tells me, now look.
Walikuwa hawageuki wale.
They were not turning, those people. Okay?
Hata si unaangalia vile hakuangalii, anakuangalia na aibu.
You see, the day she can't face you.
Sasa pepo ananipa kukalkulate na kupiga mahesabu.
So, the devil gives me all this mathematics.
Basi nikawa nimechafuka mawazo haya, ni laana.
So I was defiled in my understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Laana ni kitu kibaya sana.
A curse is very bad indeed.
Ndio nikapewa nguvu za kutembea hata na usiku, usingizi huko tena sikosi njia.
That's when I was given the force to work at night. I'm not sleeping.
Ni kijana mdogo lakini nafuata vijana wakubwa madisco kwa nyimbo za kienyeji usiku.
I'm still a young boy. But I follow the adults to the disco, in the traditional dances at night.
Mkubwa wangu ananiambia usinifuate utanisumbua na usingizi.
My
Namwambia mimi sitalala.
eldest brother tells me, you stay at home. I say, I won't sleep here.
Ananiambia utalala utanisumbua.
He tells me, you sleep and
Namwambia silali. Silali.
I'm not sleeping.
Maana nguvu zimeingia za uongo.
Because the force of evil has come unto me.
Na silali kweli.
And I won't sleep truly.
Saa 9 unarudi nyumbani, nami niko narudi.
At around 3, they are coming back home. I'm behind them.
Huko kwa nyimbo za kienyeji huko kulikuwa na nyimbo zinaitwa Dele, ingine ni Mwanzele, sijui nini.
From the traditional dances, we heard Dele type of songs, Mwanzele type of songs.
Nikapewa kucheza, kucheza kwingi, kucheza tu.
I was given to dance a lot of dancing. Dancing.
Na kila mmoja atasimama niangalie,
Everybody will stand fine, look at me.
ni mwana wa nani yule?
Whose child is this?
Kucheza tu, acheza mwana wa watu.
Dancing. Dancing, dancing, and dancing.
Mwana wa nani yule?
Whose son is this?
Ni mwana wa Rimba wa Bokini Angilikani.
This is Rimba's child from Pingilikani.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wanarudi sasa, ni usiku, wako mbele.
Now then, they are coming back. It's at night. They are walking in front of me.
Kumbe mtu aweza kulala huku waenda na wanatembea njiani.
So you can sleep at a time you are walking at the same.
Ni usingizi wenyewe basi. Bwana amuka.
Very deep sleep. At times I wake up.
Anaambia wewe unalala?
He tells me, you are sleeping.
Anambia mimi silali mazee.
I tell him, I'm not.
Huyo mkubwa wangu lala saa ngapi?
I tell you, I'm not sleeping.
Umeona mimi nimeenda msituni.
Have you seen me getting to the bush?
Lakini haya makelele haya ndio nayafuata.
But the noise, I'm following the noise.
Lakini yeye ananichunga, maana nikipotea hata wazazi watamuuliza mbona ndugu yako yuko wapi?
But he's looking at me. Because when he goes home, he'll be asked, you are sleeping.
Umelala? Anambia wewe mazee bwana, mimi najua njia.
I tell him, I know the way.
Amen.
Amen.
Nimeingiwa nguvu ya laana
I've had a force of a curse
kwa kutegea masikio maboma ya wazazi.
for listening to people's houses.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa humo kofuni humo, lakini mawazo yangu ni machafu.
I was in salvation here again, but my thoughts are evil.
Lakini kilichoniokoa kawa karibu na watu wa Mungu.
But what saved me, I was close to the man of God.
Je, pastor wewe unawaza kama mimi?
Pastor, do you think like me?
Maana kinasema chuo, ndugu msiambiane uongo, bali kila mmoja mwambie mwenzake kweli.
Because the Bible says, brethren, don't lie to each other, but everybody to share the truth to each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja mwambie mwenzake kweli.
Everybody to share the truth.
Kila mmoja mwambie mwenzake kweli.
Everybody to share the truth.
Takase kwa hiyo kweli, neno lako Bwana ndilo kweli.
Cleanse them with the truth. Your word, Lord, is the truth.
Kwa kutoficha kushindwa kwangu na unyonge wangu, nikawa na elimu ya Mungu.
For not hiding my weaknesses and my failures, I had the knowledge of God with me.
Ukitaka kutakasika ni useme kweli.
When you want to be clean, say the truth.
Kinasema chuo, usionee haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
The Bible says, don't be ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation.
Hilo ndio likaniokoa.
That's what saved me.
Basi wahubiri wakanipenda.
So preachers loved me so much.
Nilipokuwa nasoma huko Kilifi huko, wahubiri wanaripoti hapa kwa baba missionary.
When I was schooling in Kilifi, preachers bring reports to our father missionary.
Wanasema huko Mtondia kuna kijana anapenda Mungu,
They say in Mtondea there's a boy who loves God so much.
anaitwa Mwadzombo wa Rimba.
He's called Mwadzombo Rimba.
Huyo kijana anapenda Mungu.
That boy loves God so much.
Jumamosi ikifika naja pale feri, ilikuwa kujajengwa bridge
Saturday, I come at the ferry. The bridge was not constructed in Kilifi,
pale Kilifi. Ilikuwa ni feri kama pale feri pale.
where the ferry,
Ilikuwa ni zile feri zinapitisha watu.
where the ferry ferrying people.
Najua Jumamosi wahubiri wanatoka Mariakani wanaenda Bomani, wanaenda Malindi, wanaenda Marafa, makanisa hayo ya kwanza kwanza.
I know on Saturday, preachers are coming from Mariakani. They are going to Bomani. They're going to Malindi. They're going to Marafa. Those are the first churches.
Kana mzee Yare mwenda zake na wengine wengine.
Hare the late and the rest.
Basi mimi nawangoja hapo.
So I'm waiting for them there.
Nasakaangaa nisalimie wao.
I want to greet them.
Na nina shilingi yangu shilingi moja.
And I have my shilling. I have 1 shilling with me.
Nanunua pakiti za njugu.
I buy packets of groundnuts.
Na pakiti moja ni sijui ni peni sijui ni nini.
One packet, I don't know, was it costing 50 cents? So I tell him, take the groundnuts here.
Naambia pastor, shika njugu. Na wewe shika na yako na wewe shika yako na.
And you two take your own here. You two take your groundnuts here.
Anasema Mungu akubariki kijana.
He says, God bless you so much, young man.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanavuka feri wanaenda.
They are crossing the other side.
Mpaka nikijua wamemalizika wote, haya naenda nyumbani sasa.
When I know all of them have gone, now I go back home.
Maombi yao yakaniokoa.
Their prayer saved me.
Ile Bwana akubariki kijana
God bless you, young man, that word.
yakaniokoa.
It really saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Japo nilikuwa na nguvu nyingi mbaya.
Though I had a lot of evil forces with me.
Tusomee.
Read for us.
Wewe una elimu gani umeikamata?
Which knowledge are you holding on?
Hata unaangushwa humu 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 mabayani, kijana, msichana.
That you have fallen here, boy or girl.
Elimu inasema usionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
The knowledge says, don't be ashamed of the gospel, for it is the power of God that brings salvation.
Hiyo ni elimu ya Mungu hii.
That is the knowledge of God.
Ukiikamata na uwe mtu mwenye kutoficha unyonge wako, utamshinda shetani.
When you hold it, and you be one who doesn't hide the thing, you'll overcome the devil.
Maana shetani anataka mtu wa peke yake peke yake peke yake peke yake peke yake.
Because the devil wants one who walks alone and alone.
Ameshindwa, yuko peke yake.
He has been defeated, is alone,
Afiche unyonge.
to hide his weakness.
Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja.
The Bible says it's better two than one.
Maana huyo akianguka mwingine atainua mwenzake.
Because when this one falls down, the other one will raise him up.
Tusomee tena hapo hapo.
Read verse again the same.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali, ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Take fast hold of instruction, let her not go, keep her, for she is thy life. Enter not into the path of the wicked, and go not into the way of evil men. Avoid it, pass not by it, turn from it, and pass away. For they sleep not except they have done mischief, and their sleep is taken away unless they cause someone to fall.
Alale na hajafanya baya,
To sleep without doing evil.
alale na hajanyang'anya mtu,
To sleep at a time he has not robbed one.
alale hajapokonya mtu kitu chake kwa nguvu.
To sleep at a time he has not taken somebody's property by force.
Anasema ameenda hasara siku hiyo.
He says the day has ended in vain.
Ni roho hiyo inafanya kutiwa ndani ya mtu na shetani.
This is a spirit put in one by the devil.
Roho hiyo anasema hawalali
This is a spirit. He says they don't sleep
bila kutenda mabaya.
without committing evil.
Wasipoangusha mtu hawapati usingizi, wameenda hasara.
If they don't make one fall, they don't get the sleep. They've gone in a loss.
Maana ndani mwao mna roho ya uasi.
Because in them, there's a spirit of rebellion.
Wengine ni uongofu, lakini ndani yao mna roho ya uasi,
Some are saved people, but in them they have the spirit of rebellion.
maana amekosa elimu ya Mungu.
Because he doesn't have the knowledge of God.
Ndio anasema mkamate sana elimu, usimuache, maana yeye ni uzima wako.
That's why it says, hold on the knowledge very well. Don't leave it, for it is your life.
Elimu anasema, enyi watoto, tiini wazazi, heshimu baba na mama.
The knowledge says, you children, obey your parents. Honor father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, duniani upate heri, uone mema.
This is the first commandment of promise. On earth you may be blessed and live long.
Baba na mama
The father and the mother.
ndio msingi wa maisha ya mwanadamu.
That is the foundation of a human life.
Kama huyu hukumsikia na hukumtambua, ni nani dunia hii utamtambua?
If you never listen to this person and you never recognize him, whom in this world will you recognize?
Utaandikwa kwa kampuni, huyo manager humtambui, supervisor humtambui, personnel manager humtambui.
You'll be employed in a company. The manager, you don't recognize him. The supervisor, you don't acknowledge him. The personnel manager, you don't recognize him.
Hata kama una madigrii mangapi, utaona kesho umesimamishwa kazi.
Even if you have many degrees with you, you'll see tomorrow you are stopped from work.
Maana manager wa kwanza ni baba na mama.
Because the first manager is your father and your mother.
Kama huyu hukumtambua huyu, hukukamata elimu ya kuheshimu wazazi, kokote uendako, wataka hutaki,
If you never recognize them, you never took the knowledge to honor your parents, wherever you go, whether you like or not,
utaona huna kutambua mtu.
you'll see you don't recognize anybody.
Kutambua mtu tu umhesabu bora, utaona huwezi, utaona huwezi, utaona huwezi.
Recognize one and esteem him better. You won't be able to do. You won't be able to do. You won't be able to do.
Ukiambiwa kazi hakuna, wasema watu wananichukia, maana mimi
When you are told no work, you say people hate me because I have the masters with me.
nina masters, wamenionea wivu.
They are jealous to me.
Huna elimu ya Mungu ndani yako.
You don't have the knowledge of God in you.
Apaswa heshima humpi heshima.
One who deserves honor, you don't give him honor.
Na chuo kinasema wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu,
And the Bible says, give all their dues. One deserving fear, fear.
astahilie heshima heshima.
One deserving honor, honor.
Haya, wewe astahilie hofu humpi hofu, astahilie heshima wewe wamnenea madharau, maana huna elimu ya Mungu.
Now, one deserving fear, you don't give him fear. One deserving honor, you speak shit unto him because you don't have the knowledge of God with you.
Ni laana inakuandama moyoni.
It's a curse pursuing you in your heart.
Baba na mama ni wa kwanza, hukuwatambua, hukuwaheshimu.
Your father and your mother are the very first people. You never recognize them, you never listen to them.
Ndio kokote uendako mpaka utakaporudi kwa hili.
That's why wherever you go, it's until you come back to this.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ulikosa elimu ya Mungu.
Because you lack the knowledge of God.
Ndio anasema mkamate sana elimu, usimuache, maana huyo ndiye uzima wako.
That's why it says, hold on the knowledge, don't leave it. Because that is your life.
Mkamate, huyo ndiye uzima wako.
Hold on it very well. That is your life.
Kokote uendako, uzima wako ni elimu ya Mungu.
Wherever you go, your life is the knowledge of God.
Kinasema penda mkeo, pendo halihesabu ubaya, pendo halihesabu mabaya.
The Bible says, love your wife. Love doesn't count evil. Love doesn't count evil.
Na chuo kinasema mke ni mnyonge, aliandikiwa kuheshimiwa.
And the Bible says a woman is weak. She was scripted to be honored.
Ni rahisi kutamka manyonge, ni rahisi kujikwaa.
Very easy to speak shit. Very easy to stumble.
Wewe waweza kunywa kikombe cha chai mpaka jioni, yeye ni mtu wa shughuli nyingi.
You can take a cup of tea and stay the whole day. She's busy during the day.
Ikifika saa 4 anataka kopo la uji akunywe, maana huku mtoto amemwaga huku, huku yuko kule.
Come at 10, she wants a cup of porridge and eat. Because the child is disturbing this side.
Haya, wamwacha na njaa, maana huna elimu ya Mungu.
Now you leave her without food.
Tena wataka kazi zako zifanikiwe,
Again, you want to ask to establish.
ufanikiwe umlee nani?
You prosper to take care of who?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana huna elimu ya Mungu.
Because you don't have the knowledge of God.
Kinasema kamata sana elimu, usimuache, maana yeye ni uzima wako.
The Bible says, hold on the knowledge very well. Don't leave it go, for it is your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni uzima wako.
He is your life.
Hata kama huna mema.
Even if you've nothing good to do.
Kornelio akakamata elimu ya kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, ya kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
Cornelius took the knowledge of praying to God and giving people alms. Praying to God and giving people alms.
Maombi yakafika juu.
The prayers went to heaven.
Hajui mengi, lakini haya mawili haya ya kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, elimu hiyo akaishika, elimu hiyo akaishika.
He never knew much, but the two he knew of praying to God and giving people alms. That knowledge he took hold. That knowledge he took very well.
Hajui kupungukiwa, hajui wakati wa vingi, yeye amejua kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu daima.
He never knew lacking. He never knew at a time of riches. He has known giving people alms and praying to God perpetually.
Mungu hakumwacha, akaonekana maishani mwake.
God never left him. He was seen in his life.
Maana Mungu anasema haki ndiyo inainua taifa.
Because God says, righteousness exalted a nation.
Hata kama taifa nyonge, una hali ya manyonge namna gani, lakini ujifunze haki.
Even if you are so inferior, you have a state of weaknesses, but you learn righteousness.
Kichache chako unatumikia Mungu, zaka na sadaka na shukurani, Mungu hatakuacha, atakuinua tu, maana njia ya baraka ni hiyo.
The little you have, you serve God with. Tithe and alms and thanksgiving, God won't leave you. He'll exalt you. Because the way to blessings is that.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini asiye na elimu ya Mungu nasema huu ni upuzi.
But one without the knowledge of God, he said this is foolishness.
Utaendelea lini?
For how long will I develop myself?
Utakuwa na akiba lini ya kufaa?
When will I have a saving to benefit myself? Okay, no.
Kinasema ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi naam taifa hili lote.
The Bible says you are cast in a curse because you are robbing from me. This nation.
Leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Bring full tithe in the storehouse. Food to be in my storehouse.
Kakamata elimu hiyo na uwe nayo moyoni, hata kama huna mbele wala nyuma, lakini unapoona umefanikiwa unamkumbuka Mungu zaka na sadaka.
Should you take that knowledge and have it in your heart, even if you are destitute? But whenever you prosper, you remember God, tithe and thanksgiving.
Maana hiyo ndio tikiti ya mhubiri aende kuhubiri huko na huko na huko.
Because that is a fare for the preacher to be sent to the gospel.
Wewe nawe hutaachwa huko nyuma, maana umefanya mhubiri aende Malindi akahubirie masikini, umasikini umuondokee kwa shilingi yako, wewe nawe umasikini utakuondokea huko, maana umemfanya mwingine afikiwe na neno la kumuokoa.
You too, you won't be left behind here. Because you've made the preacher to go to Malindi to pray to the poor, the poverty to go away from them through your shilling. You too, your poverty will go away from you. Because you've made one to have a word to save him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe shilingi yako imemfanya mhubiri apate tikiti ya kwenda kuhubiria watu wapone.
Your shilling has made a preacher to get the fare to go and preach for people to be saved.
Utaanza kupona wewe kwanza, shida zako huku nyuma.
You shall be healed first from your problems behind here.
Ndio faida ya kutumikia Mungu.
That is the significance of serving God.
Lakini wasema zinaenda wapi?
But you question, where does it go?
Haleluya!
Hallelujah.
Ukamate elimu hiyo wakati umepungukiwa, una vingi, ukamate elimu hiyo.
You hold that knowledge. At a time you're lacking, you have a lot with you, hold that knowledge.
Kinasema chuo, huo ndio uzima wako.
The Bible says that is your life.
Utaona kufanikiwa katika njia zako.
You will see prospering in your ways.
Na hayo yote ndio tumefundishwa tangu jadi.
And we've been taught all this from the beginning.
Lakini kuna roho ya uasi hufika mahali ikachoka.
But the spirit of rebellion, you get to a point and feel tired.
Tangu nifanye nimepata nini?
From the time I do, what have I got back?
Tangu nijifanye kuwa mwaminifu, mbona watu wanafanya?
From the time I pretend to be so honest, why do people do this? Okay, the spirit of rebellion.
Ni roho ya uasi. Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Kuna roho tu ya uasi huingia mtu, inampa ukaidi, kutojali, kutojali kabisa.
There's a spirit of rebellion gets to someone. It gives him obstinacy, not caring. Not caring totally.
Mbona fulana anaenda njia hiyo?
Why is this person going this way? Okay.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mtu muovu utakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Dhambi ya mwana haitaua baba, wala ya baba haitaua mwana.
The sin of the son won't kill the father, neither will the father's sin kill the son.
Baba alikuwa masikini, maana hakujua kutumikia Mungu.
The father was poor because he never knew serving God.
Wewe umezaliwa na yeye kweli, utaishi masikini ukifuata njia za baba yako alivyoishi, lakini ukageuka wewe utende haki ile baba hakuitenda, utakuwa na maisha yaliyo tofauti na wazazi wako.
You are born by him truly. You live poor when you follow your father's ways. But should you turn around and do righteousness, how your father never did, you will have totally a different life from your father.
Hata watu waseme, kwani yule alizaliwa boma ipi?
People to be said, was he born in this home truly?
Boma ile ile sio na maendeleo, yeye ana maendeleo, maana umeikamata elimu
Is it in the same home without any progress? He has the progress with him because you are taking on the knowledge
ya kumtolea Mungu zaka.
to give unto God alms.
Wao walijua kuchinja mbuzi makaburini na matangani, wao wamejua kuchukia watu ni wachawi, lakini wewe uzaliwe boma hilo, upende watu, ushike elimu ya kupenda watu.
They knew slaughtering goats at the graves and in the funerals. They know hating people, saying they are wizards, but you are born in the same home, you love people. Take the knowledge of loving people.
Hata ile miji watu wa kwenu hawakanyagi, wanasema na wachawi, wewe uwe na amani na watu hao.
Even the homes your family don't step in. They say wizards are there. You have peace with those people.
Hata wakushangae na wewe, mbona wewe unameshika rafiki na kijana wa boma ile?
To be surprised with you. Why are you friending that guy?
Kwani ana nini?
What's wrong with him?
Tangu babu zetu hatukanyagi miji huo, maana wale watu ni wabaya.
From our grandfathers, we don't step in that home. Because those people are so bad.
Wabaya walikosa nini?
Bad, where did they go wrong?
Kuna mtu wetu alikufa na walipoenda murugani ikasemekana ni wale.
There's one of our members who died. And the suicides were told they are the ones who killed him.
Sema wapi? Sasa nikose kufanya biashara na mtu, mimi hajanikosea.
So I failed to conduct a business with someone. Yes, it's not wrong unto me.
Wewe upende watu, utakuwa na maisha tofauti.
You go ahead and love people. You'll have totally a different life.
Na pengine watu wao ni watu wana elimu ya kukufaa, wana mawazo ya maendeleo.
Maybe these people have the knowledge to benefit you. They think of development.
Ndio maana baba zako walikuwa masikini na kutokuwa na kufaulu,
That's why your fathers were poor and had failures with them.
maana hawakupokea mawazo ya majirani.
Because they never received the thoughts of the neighbors.
Lakini wewe uinuke upokee mawazo ya majirani kinyume na elimu ya baba zako, utakuwa na maisha yaliyo tofauti,
But you get and receive the knowledge contrary to the knowledge of your fathers. You'll have a different type of life.
maana una elimu ya Mungu, kupenda watu.
Because you have the knowledge of God, loving people.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema mkamate sana elimu, usimwache, maana huyo ni uzima wako.
That it says, take hold of the knowledge, don't leave it. Because that is your life.
Haleluya! Wewe una elimu ya nani wewe inayokuambia utakufa bila kitu?
Hallelujah. Whose knowledge do you have that tells you you'll die poor?
Mimi nikawa mashetani yakaja akaniambia utakufa.
The devil came and told me, you'll die.
Nikamwambia mimi sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I told them I was not called to die from the disease of a curse.
Niliitwa kuishi mpaka kuona wajukuu.
I was called to live till I see my children's children.
Leo nimewaona.
Today I've seen them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimewaona wanatembea, wanasema
I've seen them. They're walking right now.
basi uangalia, nikasema shetani ni mwongo.
Okay? I normally look at them and say the devil is a liar.
Nilikataa kufa, anitoe kwetu nije nife hapa.
I rejected to die. To take me from a village and come and die here.
Na Yesu anasema mimi nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele.
And Jesus says, I come that you have abundant life.
Tele haijakuwa kwangu kwa sababu ya dhambi.
The abundance is not there because of my sin.
Na Yesu alimwaga damu kwa ajili ya dhambi zangu.
But Jesus shed the blood for the sake of my sins.
Sasa kile kimefanya sijaingia kwa uzima, Yesu atanisamehe.
Then what is stopping me to life, Jesus will save me.
Nikashika neno kutubu dhambi na kuacha.
I took the word repenting sin and forsaking.
Elimu ya Mungu inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
The knowledge of God says, confess your sins, you to each other and pray for one another, you shall be healed.
Nikashika elimu hiyo mimi.
I took that knowledge.
Kashika elimu hiyo mimi.
I took that knowledge.
Tubu dhambi na kuacha.
Repenting sin and forsaking.
Ungama na kuacha.
Confessing and forsaking.
Ungama na kuacha.
Confessing and forsaking.
Kama anavyosema katika Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali azungamaye na kuzaa atapata rehema.
As it says in Proverbs 28:13, one covering sins will never prosper, but him who confesses and forsakes will get the mercy.
Nikakataa aibu.
I rejected shame.
Nikawa nashinda umma kanisani.
I used to stay in church.
Mhubiri akihubiri, siachi maneno yangu, nasema ni aibu.
When the preacher ministers, I don't leave my stuff. I share them out.
Hata yale yasiyosemeka mimi nasema.
Even what is so shameful, I share out.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona magonjwa sugu yakipona, yakipona, yakipona.
I saw callous diseases being healed.
Amen.
Amen.
Alafu pepo ananiambia wewe utakufa.
Then the devil tells me you'll die.
Nikamwambia hata nakataa mimi.
I tell him, I rejected to die.
Ndio nikakwambia, nikawa na kifungu changu Zaburi 128.
That's what I told you. I had my scripture, Psalms 128.
Utasoma mwenyewe hapo.
You'll read on your own there.
Anasema atabarikiwa yule amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
He says, blessed will be that one who fears the Lord, who walks in his way.
Kazi za mikono yake hakika atakula.
The labor of his hand he'll truly eat from them.
Kazi ya mikono yake atakula.
The works of his hand he'll eat.
Tabu ya mikono yake atakula.
The labor of his hand he'll eat thereof.
Atakuwa heri na kwake kwema.
He'll be blessed and well with thee.
Mkewe atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yake.
His wife will be like a fruitful vine in the rooms of his house. Okay?
Sina nyumba nikaamini nitapata nyumba.
I don't have a house, I believe I'll get a house.
Mkewe atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
His wife will be like a fruitful vine in the rooms of his house.
Oho, nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
Okay? So I'll have a house with rooms.
Huku kupangisha, sitaishi hapa kwa rumu moja.
Renting, I'll not be staying here for long.
Nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I'll have a house with rooms.
Nikaamini mimi,
I believe that way.
niko kwa kupangisha, nikaamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I was renting, but I believed I have a house.
Lakini anasema hayo ni yule amchaye Bwana.
But he says, to that one who fears the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayaji kwa mtu aendaye kwa mambo ya dunia hii, ambaye amejaa kuchukia watu na ugomvi na chuki katika zinaa na anasa za dunia hii.
They don't come to someone who walks in the affairs of this world, who is full of hating people and wrangles and hatred, in adultery and the pleasures of this world. No.
Yule atafutaye mema wala si mabaya, ndio ahadi za Mungu zitakuwa kwake.
One seeking for good and not evil. That's when the promise of God will come unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikasikia, nikashika hapo.
So I took this.
Anasema wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
He says, your children will be like olive plants surrounding thy table.
Sina hata meza wakati huo, nikaamini nitapata meza.
I never had a table, but I believe I'll get a table.
Niliozwa ndoa nina kameza kadogo kama haka.
I was solemnized at a time I had a very small table.
Hata hii topu ya hii ni kubwa hii.
In fact, this one is bigger.
Kana viguu kama vya sungura hivi.
With very small legs.
Ndugu alikuwa hapa workshop anajifundisha ufundi hapa.
A brother was here in the workshop learning carpentry, called Peter Ndoro,
Anaitwa Peter Ndoro wa Mwanguda, mjomba wake Pastor Charles.
from Wanguda, an uncle to Charles, who were learning carpentry.
Twajifunza ufundi, akatengeza kameza yake kadogo kako humu.
So he made a very small table, very small legs.
Viguu ni kama vya sungura hivi. Kaambia mazee nisaidie hii.
I told him, man, just help me with this, because I'll be solemnized very soon.
Maana naenda kuozwa na sina meza. Akanipa.
He gave me.
Ukiweka sahani ya sima ikiwa kombo kameanguka,
When you put your plate on top, it falls down.
unaokota sima unaipangusa pangusa mchango unairejea.
Then you pick your food and dust off.
Haleluya. Na nikaomba stulu moja, ndio nikaomba na stulu moja naye.
Hallelujah. Then I borrowed one stool. With one stool also, I borrowed.
Sasa mwingine kaa kitandani, mwingine amekaa kwa suti, tunakula sima yetu.
So when one is seated on the bed, one is seated on the stool, we are eating our food.
Hiyo kameza nikasahani ya sima mboga ni ushikilie.
The table was only enough for one plate.
Tena ukimega chakula mega vizuri, maana ukafanya kwa nguvu kanaanguka.
Again, when you hold with all the strength, it falls down.
Lakini nikaamini nitakuwa na meza
But I believed I'll have a table,
na wanangu watazunguka meza hiyo.
and my children will surround this table.
Ni njaa iko, nikaamini kuna kushiba.
It's hunger, but I believed in satisfaction.
Wamezunguka meza, watakuwa wanafanya nini hapa?
They'll be surrounding the table doing what?
Watakuwa na chakula.
There'll be food.
Na wamezunguka meza, watakuwa wameketi wapi?
And they are surrounding the table. Where will they be seated on?
Nitapata kiti,
I'll have a chair then.
nitapata viti.
I'll get the chairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini narudi hapo juu, kinasema heri kila amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
But I repeat the first. It says, blessed is everyone who feareth the Lord, who walks in his ways.
Wangojea mema, wewe unaenda katika njia ya Bwana.
You are waiting for the good things. Are you walking in the ways of the Lord?
Hayo mema unayangoja yaje kweli, una imani kweli, lakini waenda katika njia ya Bwana.
The good things you are waiting for to come unto you, believe truly. But are you walking in the way of the Lord?
Imani uwe nayo ya kungojea mema, tena ili aje kwako uwe mtu mwenye
You should have faith to wait for good things. Again, for him to come to you,
kumcha Bwana, kutafuta mema wala si mabaya,
be one who fears the Lord, seeking for good and not evil,
kujifunza mema wala si mabaya.
learning good and not evil.
Wewe ukisikia kutukana mtu utatukana, kakofyolea jirani utafyolea.
When you feel like insulting, you'll insult. If you want to ridicule your neighbor, you'll go ahead and ridicule him.
Tena una imani ya kuingia katika mema kivipi?
Again, you believe in getting to good things.
Na una roho mbaya ya uasi.
And you have an evil spirit of rebellion.
Ndio mimi nikakataa kufa siku hii.
That's why he rejected dying that day.
Maana nikisoma hapo chini anasema ukaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Because when I read down here, it says, you see your children's children and peace upon Israel.
Lakini anaheri mtu yule amchaye Bwana,
But blessed is that one who fears the Lord,
aendaye katika njia za Bwana.
who walks in the ways of the Lord.
Njia za Bwana kupenda watu.
The ways of the Lord, loving people.
Njia za Bwana kuwa na amani na watu wote.
The ways of the Lord, having peace with all men.
Njia za Bwana kusamehe wanaokukosea.
The ways of the Lord, forgiving those who wrong you.
Njia za Bwana kuwa mwaminifu kwa la Mungu.
The ways of the Lord, being faithful in that of God.
Hai, wewe uende njia za Bwana tena wangojea mema namna gani?
Now you don't walk in the ways of the Lord. Again, you are waiting for good things. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi tukaapa Jumapili, kawaambia roho imeingia ndani ya dunia na ndani ya kanisa, roho ya uasi.
That's the other day we were here on Sunday. I told you the spirit is in the world and the church today. The spirit of rebellion.
Watu wamekuwa werevu kujifunza mabaya, si wakubwa si wadogo.
People are so cunning to learn evil, not the young or the old.
Watu wanajivunia mabaya.
People are proud of evil.
Hata mtu usiku umefika ameshinda bila kuangusha mwingine, anajisikia kujuta.
Even one at night, he has stayed without making one to fall. He is regretting.
Sijui leo kumeshindaje leo.
I don't know how has the day ended today.
Amani yake yeye ameangusha mtu, ametukana mtu, ametendea mtu mabaya, ametukana mtu,
His peace is to make one fall. He has insulted one. He has done shit to someone. He has insulted one.
ameenda kwa mikahawa, ameingia kwa gesti.
He has gone to the restaurants. He has gone to the guest house.
Hiyo ndio amani yake.
That is his peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya ndio dunia ya leo.
Okay then. That is the present world we have.
Ndio tukasoma Yeremia, tusome twende tumalize huko.
That's what we read Jeremiah.
Ndio anasema ninyi msijifunze njia za mataifa.
That's why it says, don't learn the ways of the heathens.
Njia za mataifa msijifunze.
The ways of the heathens, don't learn from them.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee 10 Yeremia mstari wa 2
Jeremiah 10,
mpaka 3.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
2 to 3.
Maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka.
Haya, wacha huku kwingine.
Thus said the Lord Thus saith the Lord, learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven, for the heathen are dismayed at them. For the customs of the people are vain, for one cutteth a tree out of the forest, the work of the hands of the workman with the axe.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tafuteni mema wala si mabaya.
He says, seek good and not evil.
Msijifunze njia za mataifa.
Don't learn the ways of the heathens.
Badala ya kujifunza njia za mataifa, muwe watu watafutao mema.
Instead of learning the ways of the heathens, be people who say good.
Vijana wa leo, wasichana wakubwa kwa wadogo, wamama kwa wazee, utaona bidii mioyo yao imetiwa bidii kutafuta mabaya, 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 mabaya.
The present young men and the girls, young and the old, all the male and female, you see the diligence, they are strengthened to seek evil, seeking evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisikia yanayofanyika humu ndani ya dunia humu, na leo ni ndani ya kanisa, si mema.
When you hear what is happening around here, in the world today, and today in the church, are not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Si mema.
Not good.
Watu wanabidii kutafuta mabaya.
People are diligent to seek evil.
Mtu halali mpaka ameona ameangusha mwingine, ni mke wa mwenzake, ni mume wa mwenzake, ni mwana wa mtu, msichana wa mtu.
One doesn't sleep until he has made one fall. Be somebody's wife, somebody's husband, somebody's daughter, somebody's boy or girl.
Damu hizo ziko humu humu duniani.
The blood is right here.
Ndio
Fine, racing.
mwatakaje mema yakae katikati yenu, na mnayoyafanya ni maovu, si mema?
How do you want good things to stay in your midst? Yet what you do is evil, not good.
Mungu hafanyi kazi katikati ya wana waovu.
God doesn't work in the midst of wicked people.
Mungu hafanyi kazi hapo mahali.
God won't work in such a place.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi kwenye mabaya.
He doesn't work where evil is.
Na roho, kuna roho ya uasi leo iko humu humu humu.
And there's a spirit of rebellion today. It's right here.
Tunayoyasikia ni mengi.
What we hear is a lot.
Ndio mimi huwaza roho gani hii?
That's why I normally think, which type of a spirit is this?
Roho gani hii?
Which type of spirit is this?
Mtu anaacha mkewe, anaruka anaenda nje.
One will leave the wife and fly, go outside.
Mama anaacha mumewe, anaruka anaenda nje.
The wife will leave the husband and go outside.
Waweza kuona mume anachinja mkewe kwa.
You can see the husband is beheading the wife.
Ukiangalia kwa runinga kuna mengi.
When you look in the television, a lot is happening. Okay.
Roho gani hii?
Which type of a spirit is this?
Mwingine achinje mwingine ampeleke mtoni.
One will kill one and take him to the river.
Mwatakaje dunia iwe na mema?
How do you want the world to have good things?
Dunia iwe na mema vipi?
The world to have good things, how?
Na shetani ametia roho ya uasi.
And the devil has got the spirit of rebellion.
Ameondoa kupendana tulikoamriwa na Mungu.
He has denied loving each other the way you are commanded by God.
Na Yesu akasema mupendane, maana ampendaye mwenzake huyo ameitimiza sheria.
And Jesus said, love one another. Because one loving his fellow, that one has fulfilled the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, kote kuna jumlisha kwa neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Saying don't commit adultery, don't kill, don't rob, all that is comprehended in one, love your neighbor as your own soul.
Maana mpendaye jirani amtendee mabaya.
Because you are loving the neighbor doesn't do evil unto him.
Ampendaye jirani yake amwambie nakupenda, na wewe upendaye jirani yako amekufuata na kwambia nakupenda, tena wamuitikia he, wewe nawe hupendi jirani yako.
If you love your neighbor, to tell him I love you, and you love your neighbor, he has followed you saying I love you, then you say yes. You too, you don't love your neighbor back.
Usiseme nilidanganywa, nawe huna pendo.
Don't say I was deceived. You also don't have the love with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona Yusufu alikimbia?
Why did Joseph flee away?
Mimi mmoja akanifuata pale Kilifi, amekula lunch yake na tumekodisha nyumba moja.
One came unto me in Kilifi. She had eaten her lunch, and we had rented the same plot.
Mama mmoja Mtaita, korosho, mtambo wa korosho ulikuwa unavuma miaka hiyo.
One lady, Ataita, the cashew nut factory was so pronounced that time.
Wamama weupe weusi, wembamba wazito, warefu wafupi.
Women, the light skin, the black, or the slim body, tall and short.
Na missionary alikuwa hapa anahubiri baba wa imani.
Missionary was here, the father of faith, preaching.
Anasema wandugu,
He says, brethren,
hivi oh, mimi nimeenda babayani.
right now one says, I've gone to evil, I've gone to evil.
Ni nini shida? Maana mke wangu ni mwembamba, oh, ni mfupi, oh, si mrefu.
Because my wife is lean, short, she's not tall.
Ukienda kwa huyo mrefu,
When you go to the tallest one, okay,
tamasi ni hiyo moja tu.
the last is the same.
Wasema huyu ni mweusi, ukienda kwa huyo mweupe, tamasi ni hiyo moja.
You say this one is black. When you go to the light skin, the last is the same.
Mimi nikawa namsikia sana, namsikiza.
I was listening to him very much.
Ni kijana lakini namsikiza.
I was still a young man, but listening.
Sijaoa lakini namsikiza.
I was not married, but listening.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani huyu mweusi au huyo mweupe nondo zake ziko wapi?
This black one here, or maybe the light skinned,
Ziko huko nyuma au ziko pale pale kwenye mweusi?
where are the breasts? Behind or just on the chest? Okay.
Basi nikaangalia anayo yahubiri.
So I looked at what he's ministering.
Anahubiri lengo useme huyu ni ujinga kweli.
He's preaching, then one can say this foolishness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akaja amekula lunch yake, nami nimeketi hapo nje.
One came after eating lunch.
Kulikuwa na bao la kuchonga mbao, mwenye nyumba alikuwa anachongewa madirisha
We had a wood for carpentry. The landlord had the wood for carpentry.
na kuna mkorosho.
And we had the cashew nut tree.
Sasa huwa wanagonga bao, limeshika mti huku na huku amegonga.
So they normally nail a wood supported by.
Nikawa nimeketi hapo juu, nami nimekula lunch yangu na mimi napumzika.
I was seated on top there. I've also eaten my lunch and resting that time.
Na vijana wenzangu wawili wameenda kwao Malindi kutafuta pocket money.
And my fellow young men have gone to Malindi to seek for the pocket money.
Mimi kwetu ni hapa,
I was coming from that place.
kila weekend naenda hao,
Every weekend I go home.
niko peke yangu.
I'm just alone.
Akaja, wewe usalimii watu.
She came. You don't greet people. Okay.
Salimii watu.
So I don't greet people.
Usalimii watu.
Yes, you don't greet people.
Maana amekula, anatoka jasho, amekula lunch.
Because she has eaten, she's sweating, she has eaten lunch.
Sasa amekosa ndizi, maana wangwana hula alafu ana ndizi ya ku balance diet.
Now she doesn't have the banana. Because they normally have the banana to balance the diet.
Sasa anataka kunifanya mimi niwe ndizi, balance diet.
No, she wants me to be the banana, the balanced diet.
Amen.
Amen.
Dhambi mpaka uikimbie.
It's until you flee away from sin.
Bwana akanipa maneno, hata sijui alitoka wapi.
The Lord gave me the words.
Ni Yesu mwenyewe ndiye alinipa.
I don't know. It's Jesus who gave me the words.
Basi anakuja kweli, wewe usalimi, namwambia hapo simama hapo
So she's coming. You don't greet people. I told her, wherever you are, just stop from there.
nitazame.
Look at me.
Na niona mimi niko na nani hapa?
You see me?
Uko peke yako?
Who is next to me? You alone.
Niko peke yangu eh.
Am I alone?
Songa hapo.
Now come this side.
45 degrees.
45 degrees.
Kwanza songa hapo.
Come this side.
Akasonga.
She moved.
Wanaona mimi na nani? Uko peke yako?
Who do you see next to me? Am I alone?
90.
Go 90 degrees.
Niko na nani?
Who is next to me?
Uko peke yako?
You alone.
180.
Come on 80 degrees.
Uko peke yako?
You alone.
Mwambia mimi siko peke yangu.
I told her I'm not alone.
Kuna mmoja wewe humuoni.
There's one you don't see.
Ni kijana, damu zaenda mbio, lakini kiliandikwa chuo, mpingeni shetani naye atatoroka.
Until a young boy, the blood is moving that way. But the Bible is written, resist the devil and he'll run away.
Kila mmoja na uweze mwili wake katika heshima na utakatifu.
Everybody to manage his own vessel in honor and holiness.
Mwili mpaka ufanye kuuweza.
It's until you manage your own vessel.
Akaniambia uko peke yako? Nikamwambia siko peke yangu, niko na mtu humuone, askari anaitwa Bwana Yesu, ana rungu yake.
She told me, you are just alone. I said, I'm not alone. I have one you don't see, a soldier. It's called the Lord Jesus. He has his own club.
Askari wetu wa nchi wana rungu, walikuwa hawajapewa mabunduki, ilikuwa ni rungu ya mti.
Our soldiers they were not given the guns.
Huyo wangu ana rungu ya chuma.
Mine has a metallic club.
Ukinifuata hii kichwa yako hii itakumwaga ubongo.
When you it will break down your brain.
Na Yesu akasema, pambavu wewe, inaonekana ulikufa kitambo.
By Jesus himself. She said, foolish you are. It sounds you died long time ago.
Namwambia ndio, usifuate mtu aliyekufa kitambo, maana wewe utakuwa maiti kama.
I tell her, yes, I'm dead. Don't follow one who is dead. Because you'll also be a corpse tomorrow.
Akanichukia, kunisalimia tena.
She hated me. She never greeted me again.
Haleluya! Bwana akanisaidia.
Hallelujah. The Lord enabled me.
Missionary alikuwa baba yetu, alikuwa na maarifa mengi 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 mengi, lakini Bwana akanipa kushika, kamata elimu, kamata elimu.
Missionary, our father held a lot of prudence with him. But the Lord enabled me to take the knowledge.
Sijafikia hata kuwa na boma, na kamata naweka ndani.
I never had a home that time, but I'm taking the knowledge.
Kamata elimu, usimuache, maana yeye ni uzima wako.
You take the knowledge, don't leave it. For that is your life.
Elimu hiyo kanisaidia huko shuleni, kanisaidia.
That knowledge helped me in school.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninyi vijana wa leo na wasichana wa leo mna elimu gani?
Today, boys and girls, which knowledge do you have?
Mnakuja humu tu Jumapili kusikiliza, lakini mmejaa yenu.
You just come on Sunday here, but you have your own issues.
Na sikutaka kwao watoto hawa.
And not their will, these children.
Ni roho ya uasi imeingia tu.
The spirit of rebellion has got in.
Maonyo yote, mafundisho yote, lengo mwe wazima.
All the warnings and the teachings. At least to be well.
Tendo baya hukumu yake haiji haraka.
An evil act, its condemnation doesn't come speedily.
Mishipa itakuja pasuka kesho, hata umesahau ulifanya yapi.
The muscles will come and burst tomorrow after you've forgotten what you did.
Maana upandacho mtu, Mungu anasema ndicho utakachovuna.
Because what one you sow, God says that is what you will grow.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What one sows is what you'll reap.
Mwili wako huwa panda mabaya, zinaa.
Your body, you are sowing evil adultery.
Lakini nasema chuo katika Wakorintho, dhambi yoyote aifanyayo mwanadamu iko nje ya mwili wake.
And the Bible says in Corinthians, any sin a human being does is out of the body.
Umetukana, itakuletea hukumu, lakini zinaa wafanya dhambi juu ya mwili wako, juu ya mwili wako.
You've insulted, it will bring you condemnation. But adultery, you are committing the sin upon your body, upon your own body.
Zinaa umefanya dhambi juu ya huu mwili,
Adultery, you've committed the sin upon your body.
umefanya dhambi juu ya huu mwili.
You've committed a sin upon your body.
Huu mwili sasa umeufanya pipa la takataka kwa shetani.
Your body, you've made it a dustbin to the devil.
Kila udhaifu atatia pale ndani.
Every weakness he'll bring here.
Ni kuoza viungo, ni mishipa katika utoke damu.
Be it your limbs rotting and your muscles stretching,
Na madhara hayaji haraka.
And the injuries don't come easily.
Ndio rudini mumrudie Mungu.
That's why return unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu ni wakati wa mtu uchague kumrudia Mungu, maana Mungu hana upendeleo.
This is a time for one to choose and return to God. Because God is no respect of person.
Msizoee mabaya, mabaya hayazoeleki.
Don't be used to evil. No one is getting used to evil.
Hakuna dhambi isiyo na hukumu yake.
There's no sin without its condemnation.
Vile vile ukifanya mema, hukumu ya mema iko.
The same way when you do good, there's condemnation of good.
Hivyo hivyo hukumu ya mabaya iko.
The same way there's condemnation of evil.
Nilikwambia juzi Jumapili, haya mwingine ni ndugu mzuri kabisa, hata anaweza shuhudia wenzake wakaokoka.
I told you the other day on Sunday. Now, one is a very good brother. He can testify to other people to be saved.
Ameshika kazi na Biblia lake sasa, kufuata wajane na kuambia we ni ndugu yuko humu humu,
He has taken the work with his Bible, following widows and telling them. A brother right here,
ana biashara ya roho ya uasi nayo hiyo, roho nayo hiyo hiyo.
he has a business. This is a spirit of rebellion. That's also another separate spirit.
Wewe uliondokewa na mume,
Your husband passed away, okay, yes.
oh, sasa utaolewa hao?
Okay. So will you be married or what?
Ah, mimi na wanangu watano.
For me, I have my 5 children.
Nitakaa.
No.
Utaweza ukae tu hivi mpaka Yesu aje?
No, will you manage this? You just stay till Jesus comes.
Na mwenyewe ameamua,
And she has decided herself.
mwenyewe ameamua.
She has decided.
Na wewe utaweza wewe?
And will you manage truly?
Kwani ni nini?
What is it?
Kama wewe
If you, now then, now it's sin to have two, but just choose one.
sasa ni dhambi kwa wana wawili, lakini uchague mmoja, awe ni mtaifa, awe ni wa kuokoka, lakini mmoja, usiende na wengi wengi.
Be it a Gentile or a saved person, but just one. Don't go with many, but one.
Ni roho nayo iko hiyo,
This is another separate spirit.
na ameshika Biblia hiyo.
And is holding the Bible.
Tena anasema Bwana asifiwe.
Again it says, praise God.
Haya, mama akisema sasa hiyo nayo yalitoka wapi?
Now then, when the woman says, now, where did that come from?
Anasema hapana,
He says, no, you won't manage.
utaweza. Haya, sawa.
So it's okay.
Na ukimfuata sana ukamwambia ni sawa, nitatafuta.
And when you follow him very well and tell him it's okay, I'll find one.
Maana anasema wa kuokoka hao hata kama ni wa nje.
Because he says, the Gentile or the saved one, any of the two.
Ukisema habari si sawa, atakwambia mimi tayari ni wa kwako mmoja wapo.
When you say it's okay, he'll tell you, I'm already the first one here. Okay.
Ana biashara zake na yeye hizo hizo.
He has his own businesses.
Akamwambia mzee Zia, mkamate huyo mtu.
I told the elders here to bring him to rest.
Na akasimama kushuhudia, utaokoka leo leo.
And should he stand to testify, you will be saved right now.
Akasema basi hata si hapa pamoja.
So he said, not only here.
Huko nako nilienda nikapeleka injili hiyo na kule nako.
That other home I went, that other home I went to.
Ni roho nayo hiyo hiyo, muijue iko humu humu inazunguka humu.
These are spirit too. You should know it's present right here, moving around.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwamba mmoja ndio si dhambi, lakini wawili watatu ndio ni dhambi.
That one is not sin, but two or three are sin.
Roho ya uasi nayo hiyo hiyo.
The spirit of rebellion right here.
Tusomee Yeremia 3 tumalize.
Wait for Jeremiah 3.
Ndio Mungu anasema rudi.
That's why God says, return.
Rudini ninyi.
Return.
Roho ya uasi iko jamani.
The spirit of rebellion is there.
Tumuombeni Mungu aliokoe kanisa na roho hiyo.
We pray to God to save the church from this spirit.
Watoto wetu wamekuwa watumwa, wadogo, wakubwa, wamejaa elimu za dunia hii, hata la Mungu halina nafasi.
Our children are slaves, young and the old. They are full of the knowledge of this world. The word of God doesn't have a chance in them.
Lakini tukimwomba Mungu wetu atawakomboa na awaregeshe kwa kweli.
But when you pray to our God, He'll redeem them and bring them to the truth.
Mioyo yao iumbuke kutafuta mema si mabaya.
There has to be created to seek good and not evil.
Tusomee 3
Read for us Jeremiah 3,
mstari wa 12 mpaka 13.
12, 13.
Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, Rudi, e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana. Sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana. Sitashika hasira hata milele. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana.
Basi.
Go and proclaim these words toward the north and say, Return, thou backsliding Israel, saith the Lord, and I will not cause mine anger to fall upon you, for I am merciful, saith the Lord, and I will not keep anger forever. Only acknowledge thine iniquity, that thou hast transgressed against the Lord thy God, and hast scattered thy ways to the strangers under every green tree, and ye have not obeyed the voice of the Lord, say the Lord.
Amen.
Amen.
Anasema ende ukatangaze.
He says, go and proclaim.
Wewe mhubiri, uambie watu rudini.
You, a preacher, tell people to return.
Binti Sayuni wa uasi, rudi.
Daughter of Zion of rebellion, return.
Huu ni wakati wa kila mmoja amue kurudi kwa Mungu, maana roho imemwagwa humu na shetani ya uasi ndani ya dunia.
This is a time of everybody to decide to return to God. Because the spirit has been brought by the devil here. In the world, he doesn't consider the young or the old.
Haina mdogo, haina mkubwa, kila mmoja yuko mbioni.
Everybody in a race.
Yuko mwingine halali mpaka ameangusha mtu, ni msichana halali mpaka ameangusha mwana wa mtu, ni mvulana halali mpaka ameangusha mke wa mtu, ni mzee halali mpaka ameenda kwa mpango wa kando, ndio anasikia amepumzika sasa.
There's one who can't sleep unless he makes one fall. A girl must make one fall. A boy that must make one fall. This is an old man is until he goes to affairs of marriage. That's when he fails to have rested.
Shetani hamuonyeshi madhara ya kesho,
The devil doesn't show the injuries tomorrow.
ndio utawaona wako humu, hata una tai kubwa, madhara yatakuja.
That's what you see there. You have a big tie with you. Injuries will come.
Ndio unaona wamejaa vidonge humu.
That's why you see they are full of tablets and remedies.
Shetani haogopi digrii uko nayo, mradi umefanya dhambi, hukumu iko.
The devil doesn't fear the degree you have. So long as you've committed sin, the condemnation is there.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumuombeni Mungu aliponye kanisa na dunia na roho ya uasi.
That's why you pray to God to heal the church and the world from the spirit of rebellion.
Ndio nimekwambia shetani hafuati walio nje, anafuata wale walio ndani, wale ambao wanajuhudi kutafuta mema.
That's why I told you the devil doesn't follow those outside. He follows those who are inside in church. Those who are zealous of good works.
Ndio ametia roho ya kuasi la Mungu, anaondoa ile bidii ya kutafuta kweli.
That's why he has put the spirit to rebel that of God. He denies you the diligence to seek the truth and gives people to say, what is it?
Anawapa watu waseme, ah, basi kuna nini? Kwani kuna nini?
What's wrong with this?
Mbona wa dunia wanafanya na hawaoni madhara?
Why do the heathens do it? They don't encounter.
Mbona tena ndio wanafanikiwa kwa biashara zao?
Again, they prosper in their businesses.
Mimi ndio nishikilie kuokoka tu.
I just to defend on salvation.
Ndio kazi ya shetani hiyo.
That is the work of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anaheri yule atafutaye mema wala si mabaya, akamataye elimu, atakuwa mzima siku zote, na mabaya hayataonekana kwake, maana Mungu hana upendeleo.
But blessed is that one who seeks for good and not evil. One who takes hold of the knowledge, he'll be well all the days, and evil won't be seen in him, because God is no respecter of person.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Anaheri yule atafutaye mema wala si mabaya, ambaye moyo wako umepewa bidii ya kutafuta mema.
Blessed is that person who seeks for good and not evil, whose heart is given the diligence to seek good.
Hata amekwazwa, ana bidii kutafuta kusamehe.
He has been offended. He is diligent to forgive.
Ametendewa mabaya, moyo wako umbike bidii kutafuta mema.
He has been done to evil. His heart to be created the diligence to say good.
Kamata elimu hiyo, utakuwa salama, na Mungu wetu hatakuacha, maana Mungu anafanya kazi na watafutao haki na kuitenda.
Take that knowledge. You shall be saved. And our God won't forsake you. Because God works with those who seek righteousness and do.
Lakini roho ya uasi, tufunge macho.
But the spirit of rebellion will close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzo, tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi, umeanza nasi vyema tangu kwanza. Maisha ya wokovu wa kwanza ulikuwa umejaa hofu ya Mungu, kujali kulikuwa kumekaa moyoni mwetu, moyoni mwa wakubwa kwa wadogo. Angalia leo kumeondoka ndani ya mioyo ya wengi, hawana kutafuta mema tena, elimu wameiacha, watafutayo ni mabaya. Roho ya uasi imeingia ndani ya wakubwa kwa wadogo, wamesahaulishwa hukumu iko ya mabaya. Mtenda mabaya hataepuka hukumu. Shetani ametia roho ya ukaidi, ameondoa hofu ya Mungu mioyoni mwa watu wako Bwana, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa wamama, kila mmoja ana bidii kutafuta mabaya si mema. Roho hiyo ya uasi Bwana, ponya kanisa lako, ponya watu wako ili wawe salama. Uturegeshee moyo kila mmoja wa kutafuta mema. Hatuwezi wenyewe kusema hapana kwa haki wala ndio. Hatuwezi wenyewe kusema hapana kwa mabaya au ndio kwa haki. Awezaye kumtia mwanadamu nguvu za kutenda mema ni wewe Bwana. Ulivyotukusanya kwa amani Bwana, tena ukatutawanya kwa amani, kimya, kila mmoja akafika manyumbani mwake salama. Hivyo hivyo Bwana, unaweza kuregesha moyo ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, bidii ya kutafuta mema. Maana uliahidi Mungu wetu kujitakasia watu wawe miliki yako, wale wenye juhudi katika mema. Ponya roho ya uasi ndani ya wakubwa kwa wadogo, watoto wetu, wajukuu wetu, wakubwa kwa wadogo. Bwana, uturegeshee hofu ya Mungu ndani ya kanisa. Kila mmoja apewe bidii ya kutafuta haki, ya kutafuta mema, wala si mabaya. Elimu hiyo iwe ndani ya kila mmoja. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, je, moyo wako unaambia kutafuta mema?
Beloved, is your heart created to seek good?
Au ulifika mahali ukasema mimi ni nani?
Or you go to a point and said, who am I?
Kama hata fulani anafanya, mimi ni nani?
If so-and-so is doing, who am I then? No.
Anasema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
He said, the righteousness of the righteous shall be upon him.
Mwambie Bwana, niumbie moyo wenye bidii kutafuta mema wala si mabaya, moyo ukamatao elimu yako.
Tell the Lord, create me a heart that is diligent to seek good and not evil. A heart that takes your knowledge.
Uniponye roho ya uasi, niumbike ndani hofu ya Mungu, hofu ya Mungu iumbike ndani mwangu, uniokoe na roho ya uasi, mimi na nyumba yangu, wakubwa kwa wadogo, tuokoe na roho ya uasi, ili niwe salama, nisikutende dhambi.
Heal me the spirit of rebellion. The fear of God to be created in me. The fear of God to be created in me. And save me from the spirit of rebellion. I with my house. The young and the old, save us from the spirit of rebellion. That you may be saved. Lest I commit to sin.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, wewe ni Mungu usiye na upendeleo, unapendezwa na haki na amani, maana ufalme wako ni haki na amani na furaha. Angalia, shetani ameondoa hofu ya Mungu ndani ya wakubwa kwa wadogo, wameondokewa na bidii ya kutafuta haki. Roho ya uasi imeingia ndani ya kanisa lako Bwana. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna mwana, kila mmoja ana bidii kutenda maovu. Bwana, samehe, uponye kanisa lako Baba. Tujalie kila mmoja bidii ya kutafuta haki. Kila mmoja Bwana aumbike bidii ya kutafuta mema wala si mabaya, ili tuwe salama. Bwana Yesu, utuokoe Baba wa mbinguni, tuwe salama kwa jina lako tukufu, maana hakuna tendo lisilo na hukumu. Tendo jema hukumu yake ni mema, na tendo baya hukumu yake ni baya. Umupe kila mmoja bidii ya kutafuta mema, moyo wenye bidii kutafuta mema. Mabaya hayatamuokoa ndugu yule, kijana yule, msichana yule. Uponye kanisa lako roho ya uasi. Ponye kanisa lako Bwana roho ya uasi. Umuumbie kila mmoja Bwana bidii ya kutafuta mema, bidii ya kutafuta mema Bwana. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Kawaombie Bwana bidii ya kutafuta mema, e mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, nakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ponya roho ya uasi kwa kanisa lako Baba. Shetani amewapa watu wako bidii ya mabaya, bidii ya mabaya. Mwingine halali isipokuwa ameangusha mtu, mwingine halali isipokuwa amenyang'anya cha mtu. Utuponye Baba, tuwe taifa likuchalo wewe Baba, tuwe taifa likuchalo wewe Baba. Kila mmoja awe taifa likuchalo wewe Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Umjalie kila mmoja roho itafutayo mema wala si mabaya. Na ndivyo tulivyoanza Baba katika wokovu. Kila mmoja awe na bidii kutafuta mema. Ukaponye watu wako roho ya uasi, kwa wakubwa kwa wadogo Bwana, kuumbike hofu ya Mungu. Wawe wale watafutao mema, wapingao mabaya kama Yusufu alivyopinga mabaya. Wapinge mabaya kama Yusufu alivyopinga mabaya, akakataa kushiriki dhambi katika nchi ya ugeni. Nawe hukumwacha, ukadhihirika maishani mwake Bwana, kumuokoa na kumweka kwa mamlaka makuu katika nchi ile Bwana. Asante Baba, nakushukuru kutuponya roho ya uasi, kumjalia kila mmoja kukamata elimu kuwa yule atafutaye mema wala si mabaya, mkubwa kwa mdogo Bwana. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi wenyewe, hatuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own want to enable us the Lord Jesus.
Ni wewe utake tu, na Mungu ndiye mwenye uwezo wa kutuokoa.
It's not to want only. And God is the one with the power to save.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa.
We close our eyes and one brother to close with a prayer.
Nalitukuza jina lako Baba kwa ajili ya pendo lako la ajabu. Nimeweza kumtumia mtumishi wako vilivyo, ukilia tangu Jumapili mpaka kufikia majira haya.
Nasema ni asante kwa sababu umetupenda kuliko viumbe vyote ambavyo uliviumba Mungu. Na ndio sababu katika pendo lako ukamtuma mwanao Kristo kuja katika dunia kuweza kutuokoa na kuturudisha katika njia yako, baada ya mwanadamu kukuasi wewe Mungu na kumtupilia mbali na uso wako. Tusaidie mwana wa Mungu kwa kadri vile ambavyo umelia katika ndani ya mtumishi wako, ukitaka kanisa lako likapate kurudi katika njia yake. Maana umeona jinsi wanadamu wanaomboleza wakipata shida na kusumbuka, wasijui wanasumbuka kwa sababu gani. Ni kwa ajili tayari hiyo roho ya uasi imekwisha kuingia katika ndani ya kanisa, kila mmoja akisikia usalama katika ndani yake akifanya mabaya. Hukumu yako tayari imekwisha kutoweka. Wanadamu kiwa hawana hofu tena kutenda mabaya na kujisikia salama, wako uzurini hali wakitenda mabaya. Mungu tusaidie. Melia tayari katika mtumishi wako, tusaidie, kwa sababu hakuna awezaye kujiokoa katika nafsi yake. Ewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu, na jinsi vile ambavyo Bwana umeweza kumpa mtumishi wako kunena kwa undani. Saidia kanisa lako, ulirudishe katika njia yako, ili mwana wa Mungu tukufu wako ambao Bwana uliufilia pale msalabani kwa ajili yetu tukapate kupona na kuona kuokoka katika ndani ya maisha yetu, kwa sababu huo ndio mpango wako. Asante mwana wa Mungu aliye juu, nikijua hakika Bwana jinsi vile ambavyo umelia kutoka Jumapili mpaka kufikia majira haya. Naamini ulikuwa na mpango mzuri kulirudisha kanisa lako katika zile ahadi ambazo Bwana ulizipanga kutoka kuumba kwa misingi ya ulimwengu. Na kushukuru mwana wa Mungu aliye juu, nikijua hakika Bwana umemtumia mtumishi wako vilivyo kulirudisha kanisa lako katika mpango wako. Nina imani hakika mwana wa Mungu umetuokoa na umeliokoa na kulinusuru kanisa lako lisije likaangamia. Nashukuru kwa upendo wako wa ajabu, nikijua hakika Bwana utaenda kutuokoa sisi wote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki mtumishi wako ambaye Bwana umempa kunena, zidi kumwongezea siku za kuishi, zidi kumpa mafunuo zaidi na zaidi, ili kulinusuru kanisa lako lisije likapotea, ambalo Bwana ulifilia pale msalabani kwa uchungu mwingi. Na kushukuru mwana wa Mungu, basi mbariki zaidi yeye pamoja na nyumba yake, usimpungukie, ni mwanadamu, yeye pamoja na nyumba yake ukapate kumwokoa na kila makusudi ya shetani. Asante mwana wa Mungu aliye juu, nikijua Baba utaenda kutufumua kwa amani, nguvu zako zitakuwa pamoja nasi wote, kimpa kila mmoja kulitafakari neno lako, ili mwana wa Mungu tukapate kuishi maisha ya mapenzi yako. Nakushukuru mwana wa Mungu aliye juu, nikijua hakika Bwana utatufumua kwa amani, nguvu zako zitakuwa pamoja nasi sote tuendapo, kila mahali tuendapo. Mwana wa Mungu usituache, bali uwe pamoja nasi. Nashukuru nikiamini hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza, hiyo ni ahadi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.